Angeweza kusahau.
Agoni Nyasaye erokamano.
Nashukuru Mungu.
Wiye ne ok nyal wil gi Jakobo.
Angeweza kusahau na Yakobo.
Koparo apara singruok.
Anakumbuka ahadi.
Obiro abira kende.
Anakuja tu peke yake.
Koparo apara singruok.
Akiwazia kwa anainuka.
To aa malo. Koneno ka Jakobo nie chandruok.
Akiona Yakobo ako kwa shida, anakuja mwenyewe kwa ajili ya ahadi.
Jehova biro kende. Nikech singruok cha. Ineno kigik kanye ei wach Nyasaye?
Je, wewe umefikia wapi kwa hii neno la Mungu?
Ineno kisewuotho nade?
Unaona umetembea vipi?
Isego hatua maromo nade?
Umepiga hatua gani wewe ambaye inaweza sumbua Mungu akiwa pale mbinguni, ambaye inaweza fanya ukiakishiwa moto unapita na upite?
Manya sando Nyasaye ka en e polo malo. Manyalo moyo kata komokni mach. Ikalo akala michak ikal. Agoni Nyasaye erokamano.
Nashukuru Mungu.
Kinde moko nawinjo ka dhako moro wacho ni an sani an koro ok anyal luor ka Nyasaye ni koda.
Wakati mwingine nilisikia mwanamke akisema, mimi sasa sitaogopa kama Mungu ako nami.
Kata wasigu moko mach ma nyithindo, abiro moko donjo mawuothi nikech an gi Nyasaye.
Hata adui akiasha moto nitaingia na nitembee nikiwa na Mungu.
To Daudi to wacho ni kata kale hoho mar tipo mar tho, ok abi luoro gimoro nikech Ruoth in koda.
Na Daudi anasema ya kwamba nikipitia ile lauti la lauti na sitaogopa, maana mfalme uko nami.
In to iwinjo nade?
Unasikia vipi wewe?
Iwinjo kinyalo donjo miwuothi?
Je, unahisi kama utaingia ndani na utembee?
Agoni Nyasaye erokamano. Iwinjo kinyalo donjo e mach miwuothi?
Nashukuru Mungu. Je, unahisi unaweza ingia na uingie ndani?
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Iwinjo nang'o?
Unahisi vipi?
Okang' mane misego kata ibed mana nyathi.
Ni hatua gani umepiga? Hata ukiwa mtoto.
Iwinjo ka inyalo loko ngimani michal gi Nyasaye, mibede malong'o ne Nyasaye, mondo Jehova odag kodi, mondo owuoth kodi, mondo omiyi chirno mar wuotho kode.
Je, unahisi unaweza badilisha maisha yako? Ufananishe na Mungu. Uwe mwema kwa Mungu ili Mungu aishi na wewe, atembee na wewe, akupatie ujasiri ya kutembea na yeye.
Koso iwinjo nang'o?
Ama unahisi vipi?
Iwinjo kata ka mama unyalo kweri.
Unahisi kama unaweza kanywa?
Iwinjo ka jirani cha nyalo kweri.
Unaweza sikia kama yule jirani atakukanya?
Inyalo winjo kata ka dichuo moro oromo kodi e wang'ayo moro.
Je, utahisi kama mwanamume mwingine akukanye chochote mtoto wangu?
Onyalo kweri gimoro nyathina. Monyisi ni nyathina gimitimo ni rach.
Na kwambia mtoto wangu hii kitu ni mbaya, na uwisi imekuingia na urudi nyuma.
Miwinj ka wachno odonjoni. Midog chien. Koso in iwinjo nang'o?
Ama wewe unahisi vipi ukiwa katika hekalu ya Mungu?
Ka in e hekalu mar Nyasaye. Muma wacho ni nyithi Eli to ok ne kwer.
Biblia inasema watoto hao wangekanywa, watoto wa Eli wangekanywa.
Wacho nyithi Eli ok ne kwer. Kendo ne gin thuondi kanyo.
Tena walikuwa washujaa pale, tena wakiwa katika hekalu kichwa yao ilikuwa ngumu pale, na wanatenda matendo mabaya.
To gin e hekalu kanyo. Wigi tek kanyo To gitimo gik maricho. Omiyo Nyasaye noneno wach.
Mungu akaona ni jambo lile, hata akituma neno lake babake anaogopa.
Koro kata kooro wach, wuon gi be koro luoro. Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Wuon gi be oluorogi.
Babake anaogopa, hawezi kuwakanya, hata ikikuwa ni kondoo fulani, hata mtoto wa kanisa.
Ok nyal chome. Ni kata ka en rombo moro. Kata mana nyathi kanisa moro. Ni jatich Nyasaye koro luor chome.
Mtumishi wa Mungu anaogopa kumwelekeza.
Eh, Nyasaye.
Haleluya.
Ni koro luor. Ni ka ang' achako.
Anaogopa ya kwamba nikianza, Bwana asifiwe,
Opak Yesu. Ni ka ang' achako achaka kwere.
nikianza tu kumkanya,
Manyiso nyathina ni nyathina yo mitimono rach.
niambie huyu mtoto ya kwamba hii njia ni mbaya, unasumbua mwanamke, watakusumbua watoto wako.
Ni we sando kata dhako. We sando nyithindo. Koro luor.
Anaogopa.
Jatich Nyasaye koro luor.
Mtumishi wa Mungu anaogopa, hawezi kuelekeza maneno.
Ok onyal chome. Iwinjo nang'o e nyim Nyasaye?
Unahisi vipi mbele za Mungu?
Iwinjo okang' misechopo en okang' mane?
Unahisi hatua gani umefika mbele za Mungu?
Iwinjo ka in gi teko moro?
Je, unahisi kama uko na nguvu fulani ambaye unaweza agiza jambo, uagize watoto ka nyumba yako, unaweza agiza nao nyumba yako, maana Jehova ameweka nguvu juu yako.
Minyalo command go weche. Inyalo command go nyithindo ei ot. Inyalo command go odi. Nikech Jehova oketo kuomi teko moro. In ema Ruoth nyowadhi.
Wewe ndio uliokoka, wewe ndio uliitwa, ukabaki mahali upweke.
In ema Ruoth nyoluongi. Midong' kar kendi ka Jakobo. Jakobo dong' kende.
Yakobo akabaki upweke, na akifundisha maneno anaambia Mungu, usiniache, usiniache Jehova, usiniache.
Kokoro weche. Onyiso Nyasaye ni Nyasaye kik iweya. Kik iweya Jehova. Kik iweya Nyasaye. Agoni Nyasaye erokamano.
Nashukuru Mungu.
Nyasaye ne ok oweyo Jakobo.
Mungu hakuacha Yakobo kwa ajili ya kwamba alikuwa na miungu.
Ni nikech Rachel nigi nyiseche. Nyasaye ne ok oweyo Jakobo.
Hakuacha Yakobo ya kwamba Rachel ako na miungu.
Ni Rachel ogamo nyiseche. Nong'iyo yie ma Jakobo nigo.
Alitazamia ile amani ambayo Yakobo alikuwa nayo, akaangalia ile ahadi ambayo alitenda na Yakobo, akaangalia jinsi alisikizana na yeye, akaangalia ile jambo ambayo ilikuwa katikati yao.
Nong'iyo singruok ma Jakobo notimo godo. Nong'iyo kaka nowinjore gi Jakobo. Nong'iyo wach ma Jakobo okelo. Omiyo ne ok oweyo Jakobo.
Hakuacha Yakobo.
Koro kata ka Laban temo loko, otemo loko gwethne, otemo loko gweth Jakobo.
Hata kama Laban anajaribu huku na huku, anajaribu kubadilisha baraka, anajaribu kubadilisha baraka, Mungu anamwambia wewe, sitakuacha, sitakuacha hadi nikutendee.
To Nyasaye nyise ni in to ok abi weyi. In to ok abi weyi. Nyaka atimni. Nyasachwa.
Mungu wetu anamwambia wewe, sitakuacha, sitakuacha.
Onyise ni in to ok abi weyi. Ok anyal weyi. Ma emomiyo kata
Gideon, anamwambia Gideon, niliona tu ile dhiki ambayo mko nayo, jinsi jina langu linatusiwa na yule aliyeunganisha na jina langu, unaitwa watu wa Mungu.
To onyiso Gideon, naneno anena chandruok ma joga chandore kaka inyayo nyinga. Joga moriwo koda nying. Kamoro amora ma gintie tiluongogi ni jo Nyasaye. Aneno anena to aneno nabi.
Mnaona ya kwamba nikuje
Gima long'o mane gitimo ni Nyasaye malong'o ne onge.
kile kizuri ambayo ulitenda hakuna,
Nikech kata ka en altar mane giloso duto, ok ne en mar Nyasaye kendo.
hata kama ni madhabahu ambayo uliweka haikuwa ya Mungu kamwe.
Kata gima ne gitimo malong'o ne Nyasaye ka gima ne giloko koro kata nying.
Hata yale ulikuwa unatendea Mungu hakikuwa, ni kama walibadilisha kila kitu, lakini Jehova akakumbuka katika ile ahadi.
To Jehova noparo apara singruoge. Ineno ka nitie gima Nyasaye nyalo paro kuomi.
Kuna jambo ambayo Mungu anaweza kumbuka kwako, atembee boma yako kama maneno yamekwama.
Molim dalani. Ka weche okwamo. Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Nitie gimoro mineno ka Nyasaye nyalo timo.
Je, kuna ile jambo ambayo Mungu anaweza angalia na aseme hakuna, akuje hapa.
Ka dalani omoko kamoro, wasigu omonjo dala.
Adui amekuja kwa boma, akakuta kwa boma usiku kilala, adui akainuka, anataka kumaliza boma, na mfalme akatazama, akakumbuka kwa mtumishi wake, akakumbuka kwa ahadi ambaye mtumishi wake alifanya.
Omonjo dala otieno kinindo. Ang' wasigu a malo. Oneno dwa tieko dalani. To ruoth ogo wang'e. Oparo kuom jatichne. Oparo kuom singruok ma jatichne notimone. To ruoth olor kende.
Mfalme akashuka.
Nyasaye chuno polo mondo olor.
Mungu analazimu mbingu ianguke, maana amekumbuka katika ile ahadi.
Nikech oparo singruok cha. Owacho ni abiro chuno gik moko.
Anasema nitalipa deni, nitalipa deni ili ya kwamba itendeke wema kwa watu wangu ambao nawapenda, ili wapate baraka.
Abiro chuno gik moko mondo oti kare ne joga mahero mondo giyud gweth. Mano Nyasaye.
Watu wa Mungu, yeye ndiye atalipa vitu.
En ema onyalo chuno gik moko. Muma wacho e Muma mar Jorumi 8.
Biblia inasema ile Warumi 8,
En e Nyasaye manyalo chuno gik moko.
yeye ndio Mungu ambaye anaweza lipa deni, alipe mbingu, alazimishe bahari, alazimishe ile mito, ile kwa ile upendo wako nalo wewe, akikumbuka ambaye ahadi ambayo ulimtenda na yeye.
Mochun polo. Ochun nam. Ochun gode. Mana nikech hera mare kuomi. Oparo singruok moro mane itimone. Kinde mane chunyi ne liw.
Wakati moyo wako ulikuwa takatifu, moyo wako ulikuwa safi mbele zake, ukatafuta Mungu, ukafikia na yeye katika ahadi, ukaangalia maneno mengine, mukatoa vitu kwa ukoo wako, ukatoa maneno kwa nyumba yako, ukatabiri kwa boma yako.
Chunyi ne ler e nyime. Mimanyo Nyasaye. Migik kode singruoge moko. Minyise weche moko. Mikoro weche kuom kothi. Koro weche kuom odi. Mikoro weche kuom dalani. Samoro kata ne ni kinde mapok nigero dala.
Kuna ile wakati ulikuwa hujajenga boma na ukafanya masikizano naye, atapofika pale ambaye nitajenga nyumba yangu, utakuwa yule mazingira, sitabadilisha tena.
To nitimo winjruok gi Nyasaye. Ni Ruoth ka en ochop sa mana gerie dalani. To Ruoth inibed nohinga. Ok anariw gi wach moro. To Jehova in ema inichung' kode Kitimo winjruok gi Nyasaye kata kapok inyuolo nyithindo, ipo kigowo winjruok gi Nyasaye ka Ana madhako.
Sasa Jehova, wewe ndio utasimama nami. Ukifanya masikizano na Mungu kabla uzae, ukakafulia kwamba umepikia mahali pengine, kama Mungu mwana wa mwanamke, kama ana mwanamke anafanya ahadi na hajashika mimba kwa watoto wake, anafanya masikizano na Mungu na hajazaa hata mtoto wa kwanza.
Kama Ana madhako otimo singruok to pok omako kata ne kodhi. Otimo winjruok gi Nyasaye to pok omako kata nyathine. Mano Nyasachwa ma wan e nyime.
Huyo ni Mungu wetu ambaye tuko mbele zake, Mungu ambaye apitii watu wake.
Nyasaye mok kal joge. Ineno ng'ama oyudo Muma ma Jerumi 8 no
Ule amepata Warumi 8:28,
matindo 28 onyalo somo kanyo.
unaweza soma pale
Romans chapter 8
Warumi
verse 8, verse 28.
8:28.
Wang'eyo ni Nyasaye omiyo gik moko duto tiyo kaachiel ni mondo joma ohere oyud gweth. Jogo gin joma oseluongo kaka odwaro.
Mago gin jok ma en emoseluongo kaka odwaro.
Hao ni watu ambao ameita kwa mahitaji yake, jinsi amekuita na kaniita.
Kaka oluongi to oluonga. Bedo ni ka ok en kayiem nono.
Kwa hapa si kwa hasara, na kuna sababu umeitwa.
To nitie sababu momiyo Ruoth oketi. Nitie weche ma Ruoth dwa timo e ngimani.
Kuna maneno anataka kutenda maishani mwako,
Nitie weche ma Ruoth dwa timo e dier odi.
kuna vitu anataka kutenda kwa nyumba yako, anataka kufanya kwa boma yako.
Odwa timo e dalani. Wasewero wer moro kae.
Tumeimba wimbo mwingine hapa, hata nikichelewa nikiwa na wewe asiogope, najua utatenda.
Ni kata kalewo Nyasaye, ka in koda, to an ok aluor. Ang'eyo ni ibiro timo. Samoro wecheni moko oselewo, to in e nyim Nyasaye.
Hiyo ni maneno ambayo yamechelewa pengine, na uko mbele za Mungu.
Samoro wecheni moko osedeko, to in e nyim Nyasaye no.
Pengine maneno yako yamechelewa mahali, lakini uko mbele za Mungu.
To Muma wacho ni en omiyo gik moko tiyo kaachiel
Biblia inasema yeye anafanya vitu zitendeke wema kwa umoja kwa wale ambao ameita akiwapenda, ili wafike katika baraka zake.
ne joge moseluongo kohero mondo gichop kuom gwethne. Gin jok ma en emoluongo.
Hao ni watu ambao yeye ndiye ameita.
Kaka oluongi to oluongi.
Jinsi amekuita akaniita mimi, anafanya vitu zinatendeka wema kwa umoja.
E omiyo gik moko duto tiyo kaachiel. Agone Nyasaye erokamano.
Bwana asifiwe.
Kanyo koro onge Godfather.
Hapo
Kanyo koro onge ni wang'ere.
hakuna ati tunajuana, hakuna ati neno gani.
Kanyo koro onge ni wach mane. To ong'iyo chunyi.
Na anatazama moyo, anatazama imani yako, anatazama maisha yako, jinsi umefanya hatua mbele zake,
Ong'iyo yie mari. Ong'iyo kit ngimani. Kaka isetimo kinda e nyime. Kaka Ni kinde moko Joshua nokomand chieng'.
Biblia inasema nyakati nyingine Joshua akaagiza ile jua, jua usianguke tena.
Owacho ni chieng' kik ipodh mondo. To Jehova nodonjo wach.
Jehova akaingia kwa neno hili.
Ineno ka in gi tekono.
Wewe ukiwa na nguvu hiyo, je, unahisi kwa hiyo kiwango ambayo unaweza tabiri maneno kwa maisha ya watoto wako, kwa nyumba yako ama kwa mume wako?
Ineno ka in e kiwango no. Inyalo koro weche ngima nyithindo e dier odi kata e ngima jaodi moro. Ineno kinyalo chung' michoko chir.
Je, unaweza ishi ujivike ujasiri, ujivike ujasiri upenye, useme huyu adui hata nipenya, hata kama amenishikilia moto sitaogopa, hata ameshikia nyumba yangu moto sitaogopa, hata ameingia kwa hiyo moto na nipite, na adui atabaki kwa moto.
Choko chir moro mimuom. Iwacho ni wasigu ni to ok muoma. Kata omako na mach ok abi luor. Kata omoko ne oda mach ok abi luor. Abiro donjo e majno mawuogi. To wasigu biro dong' e mach. Iwinjo ka in gi chirno.
Je, unahisi uko na hiyo nguvu?
Agone Nyasaye erokamano.
Nashukuru Yesu.
Iwinjo ka in gi yie moro manyalo yiengo piny.
Je, unahisi uko na imani fulani ambayo inaweza tingisha mahali kwa ajili Jehova anataka kukutoa?
Mana nikech Jehova dwa goli. Ah, Nyasaye. Nikech Ruoth dwa kelo chang moro.
Haleluya. Maana mfalme anataka kuleta uponyo, anataka kuponya boma yenu, anataka kutoa boma yenu nje.
Odwa chango dalau. Odwa golo dalau oko. Iwinjo ka in kanyo.
Je, unahisi uko pale?
Agone Nyasaye erokamano.
Nashukuru Mungu.
Nyaminwa owadwa.
Dadangu, ndugu yangu, Mungu hajakuweka hapa patupu, na amekuweka na sababu.
Nyasaye ok oketi kaka yien. To Jehova oketi gi gimomiyo. Odwaro ni mondo otim gimoro e ngimani.
Anataka atende kijambo maishani mwako, anataka kukusimamisha na kukuhimiza zaidi,
Odwaro ni ochung'i kendo oguri motegno. Odwaro ni oguri kendo ibed motegno.
anataka kukusimamisha kwa nguvu.
Be nitie ng'ato moro marahuma ei gweng' moro manocha?
Je, kuna mtu huwa na jina nzuri ambaye alikuwa amedharauliwa?
Be nitie ng'ato moro marahuma e gweng' moro mane wang' ji okalo?
Uwe mtu ambaye kuna jina ambaye pengine alipitwa, ile boma hakuna kitu.
Ni gweng' cha to onge gimoro. En gweng' ma kata ka ruoth moro obiro, en ikale.
Hata mfalme akikuja pale, hiyo itapitwa, maana hakuna representative pale, hakuna yule wa kusema jambo pale.
Nikech ng'ama nyalo represent onge. Ng'ama nyalo wacho wach mawinji. Agoni Nyasaye erokamano.
Nashukuru Mungu.
Kinde moko nawinjo ka jogweng' moro giwacho ni wan koro ok wan Kenya.
Kuna wakati mwingine nikasikia waboma wengine wakisema, sisi si Kenya, tumeachwa nyuma, mnaleta shida sana.
To wewa chien. Gikelo chandruogegi. To gionge kata ng'ama nyalo represent gi.
Hakuna yule angewarepresent.
Nikech ka gineno adier gik moko to timore kuonde moko.
Maana wakiona matendo yanayotendeka vibaya, au wamesalia tu pale.
To gin to gidong' adong'a. Apak Yesu. Ineno ka in gi Nyasaye moro manyalo ywayi.
Je, unahisi kuna Mungu wa kuvuta ufanye maneno yatendeke wema kwa umoja?
Mi gik moko ti kaachiel. Ne gineno ka gweng'i odong'.
Waliona kama boma yao imebaki, pengine boma yenu imebaki, pengine wewe ndio nyumba yenu imebaki.
Samoro dalau odong'. Samoro in ema odi odong'. Ni Jehova to timo ne mana gik ji gik moko.
Jehova anatendea watu wengine tu, na itakulazimu hata leo.
Pod ochwede chwecha kata kawuono. Kendo kata kawuono osechango ng'ato.
Hata leo ashaponya mtu, hata leo ashabariki mtu.
Kata kawuono osegwedho ng'ato. Nyasaye no en Nyasaye ma jadiera.
Mungu yeye ni Mungu wa mwaminifu.
To in ineno ka in kode.
Je, unahisi uko na yeye?
Miwach na an kata kaka ne hoho mar tipo mar tho.
Useme hata kama ninatembea katika kivuli cha kifo, sitaogopa chochote, maana uko nami Mungu.
Ok abi luoro gimoro. Nikech in kode Nyasaye. Iwinjo ka in kode Nyasachwa moketowa ka.
Je, unahisi uko na yeye Mungu ambaye ametuweka hapa?
Iwinjo kisego
Je, unahisi umepiga hatua fulani?
Nyasachwa.
Mungu, dada yangu, sister yangu, je, unahisi umepiga hatua ambayo unaiona kwa nyumba yako ambayo unaishi?
Dadana, nyaminwa. Ineno kisego okang' e nyim Nyasaye. E odi midakie. Koso in ichalo chi Elkana.
Ama wewe unakaa mke wa Elkana
Ma nyithindo sando babagi.
ambaye watoto wanasumbua hivi na hivi, na wewe mahali kupatikana hakuna kizuri ambayo unatenda mbele za Mungu ambaye itafanya jina lako ibaki kwa Biblia, hakuna.
To in to kata kama yudi onge. Gima long'o mitimo kata e nyim Nyasaye. Manyalo miyo nyingi dong' e Muma onge. To dhako moro ma ok ne en kata nya Israel.
Na mwanamke ambaye hakuwa Mwisraeli ambaye anaitwa Ruth, yeye jina lake likabaki kwa Biblia.
Miluongo ni Ruth. En to nyinge odong' e Muma. Agone Nyasaye erokamano.
Nashukuru Mungu.
Dhako moro mok kata nya Israel.
Huyo mwanamke hakuwa Mwisraeli ambaye anaitwa Rahab, jina lake ikabaki kwa Biblia.
Miluongo ni Rahab. En to nyinge odong' e Muma. Dhakono ineno ka in kanyo.
Huyo mwanamke, je, wewe unaishi uko wapi?
Agone Nyasaye erokamano.
Nashukuru Mungu.
Mon moko jawachoga.
Kuna wanawake wanasema ya kwamba mimi ni Debora, nitasimama kama Debora.
An an Dibora. Adwa chung' ka Dibora. Ing'eyo ka Dibora no nochung'.
Unajua jinsi Debora alisimama?
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Ing'eyo ka Dibora nochung'.
Je, unajua jinsi Debora alisimama?
Ka piny tek e piny Israel.
Kama maisha yalikuwa ngumu pale Israeli, yeye watu wamekimbia, yeye amesimama.
Ji oringo te to dong' kochung'. Owacho ni abiro chung' ka miyo e Israel ka mondo nying Nyasaye oyud duong'.
Anasema nitasimama kama mama hapa Israeli ili Mungu apate utukufu.
Ineno nang'o?
Je, unaona vipi?
Ineno ka Nyasaye nyinge nyalo yudo duong' e odi.
Je, unaona kama unaweza pata utukufu nyumbani mwenu?
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Ineno ka Nyasaye nyalo timo gimoro e dier odi.
Je, unahisi Mungu anaweza tenda jambo kwa nyumba yako kupitia wokovu wako, na imani yako ambayo umebeba, na ile kutembea kwa hatua kila mara, na kupitia ile maombi unaomba, ukitafuta wewe Mungu wangu kwa ajili ya ukoo wako, kwa ajili ya watoto wako.
Kokalo kuom warruok mari gi yie mari miting'o gi kindani e nyim Nyasaye. Kokalo kuom kit lamo milamego kisani ne Nyasachwa. Nikech kothi, nikech nyithindi. Ineno ka Nyasaye nyalo yiego mochun gik moko mondo otim.
Je, unahisi Mungu anaweza tingisha kitu? Alazimu vitu vikue.
Ah, Nyasachwa.
Haleluya.
Nyasaye manyalo chuno gik moko.
Mungu anaweza lazimu vitu.
Ka gik moko lokre e od dhako moro, e dala manolal, Nyasaye koa ni malo.
Vitu zipunguke. Ukiwa mwanamke fulani, kwa boma ambaye ilipotea, Mungu ameinuka juu.
Ah, Nyasaye. Mano warruok ma ng'ato Ka chunye ler e nyim Nyasaye.
Hiyo ni wokovu Yule mtu amelinda moyo wake uko mbele za Mungu, atafuti chochote, anaambia Mungu, kwa nami, ukiwa na mimi Mungu sitaogopa chochote.
Ka ok odwaro gimoro. Owacho ni Nyasaye, Mungu koda. Ka in koda Nyasaye, ok abi dwaro gimoro. Mano Nyasach Israel.
Huyo ni Mungu wa Israeli, Mungu ambaye hajashindwa.
Nyasaye makoloko. Owacho ni obiro chuno gik moko
Anasema talazimu vitu ili zitendeke vyema, ambao wanaamini kwake wapate baraka.
kaachiel mondo jogo moyie kuome oyud gweth. Mano Nyasaye.
Huyo ni Mungu.
Som dada kidhi nyime owacho nang'o dada?
Ukiwa dada, nasema
Gin joma oseluongo kaka odwaro, gin e joma noseyiero chon, mi oketo obedo kido machal gi kit wuode.
Moketo omiyo oketo kitgi ochalo ka kit wuode.
akaweka utu wake ukafanana na mwanao.
Gin jok mane oluongo chon.
Kuna wale aliita zamani, aliwateua,
Gin jok mane oyiero. Gin jok mane osenyiso hera.
alishaonyesha upendo, akaupatia utu ukabadilika kama mwanao.
Momiyo kitgi odoko ka kit wuode. Ineno nang'o?
Unaona nini?
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Ineno nang'o?
Unahisi vipi mtoto wangu?
Nyathina. Ineno nang'o?
Unaona vipi ndugu yangu?
Owadwa. Ineno kinyalo ywayo wachni.
Je, unahisi unaweza vuta damu ufikie katika boma fulani, boma ambayo imekwama, boma ambayo imedharauliwa, ufikie pale, upigie katika maneno mengine, utabiri maneno magumu.
Ichom kode dala moro. Dala mokwamo molewo. Dala mocha e gweng' moro. Ichom. Gowe weche moko. Ikor weche matek. Maji neni ka gima wiyi rach.
Ni kama kichwa chako ni mbaya, utabiri maneno magumu, ni kama kichwa chako imekuwa mbaya.
Ikor weche matek. Maji neni ka gima wiyi okethore. Ikor weche e dalano.
Utabiri ufikie katika ahadi na Mungu, uambie Mungu maneno, umwambie Jehova, nishike mkono, unielekeze, nifungue maboma ambayo ilifungwa kabla nizaliwe.
Igowe singruok gi Jehova. Inyis Nyasaye weche. Iwach ni Jehova. Omak bada. Mondo itelna Nyasaye. Iyawna dhorangeye manolor nyaka e tipo kapok nonyuola. Mano Nyasaye.
Huyo ni Mungu, Mungu wa ahadi, Mungu ambaye anaweza simamisha mtoto fulani.
Nyasach singruok. Nyasaye manyalo chuno nyathi moro. Nyasaye no en ok odewowa.
Mungu ajalishi kama aliteua Daudi, hakutazama miaka yake iliyosumbua hii dunia, ya kwamba Jehova ameteua Daudi, Daudi amempaka.
Kane oyiero Daudi, ok ong'iyo kata hike. Gima nosando piny mangima ni Jehova oyiero Daudi. Jehova owire. Kaka dalagi ne onge kwe.
Hata boma yao ilikuwa na amani, ilikuwa imepoga nyuma, vitu zilisimama simama, maana amepakwa, akapiga katika uti.
Nochier te. Gik moko nochung' chungo. Nikech owire. Ogowe singruok. Muma wacho ni piny ne yiengni.
Dunia ilikuwa inatingika, inapigana na nje, na yeye amesimama maombi.
Lweny gore iye gi oko. To en to chung' e lamo. Ogone Nyasaye erokamano.
Nashukuru Mungu.
Lweny gore oko gi iye.
Vita inapigana nje na ndani, ya nje na ya ndani, maana ya upako ambaye alikuwa nao.
Kwe onge oko to kwe onge iye. Nikech wir mowir. To en ochung' motegno.
Akasimama kwa udete, hata kama unapitia kivuli cha kifo, sitaogopa chochote.
Kata kale hoho mar tipo mar tho Nyasaye. Ok analuor gimoro. Mano Nyasaye.
Huyo ni Mungu.
Nochung' e lamo.
Akasimama kwa maombi, haogopi, anaomba Mungu wake.
Ok oluor. Olamo Nyasaye. Owacho ni Ruoth naneni.
Anasema, mfalme, nilikuona kama umenitoa kwa mkono wa dubu, nilikuona, nilikuona ukiniokoa, umebadilisha.
Kiresa e dho tugo. Naneni Nyasaye. Kiresa e dho simba. Ok abi loko wachni. Ang'eyo ni ka in jakoda.
Najua ukiwa mfalme wangu sitaogopa chochote.
Ok abi chando gimoro. Agone Nyasaye.
Nashukuru Mungu.
Mano Nyasachwa madhi piny.
Huyo ni Mungu ambaye tuko mbele zake.
Oja adiera.
Ako ni mwaminifu, ni Mungu hai, analinda ahadi zake, analinda ahadi zake.
En Nyasaye mangima. En orito singruok mare. Orito singruok mare. E covenant keeper.
Yeye analinda ahadi zake, abadilishi.
Ok oloki. En kata kiloko en ok oloko.
Yeye hata ukibadilisha, yeye abadilishi.
Ineno kosiepe nyalo loko.
Ukiona marafiki wanaweza badilisha,
Anyuola nyalo loko.
Ukoo inaweza badilisha, wasema tutafanya hii kazi, lakini ikifika mwisho wanasema hatukusema.
Ma giwacho ni wabiro timo. To kochopo ka to giwacho ni ok ne wawacho kamano. Osiepe bende wacho ni wabiro biro.
Marafiki wakwambie ya kwamba
To kochopo sechego to gionge.
ikifika hawafanyi.
To Nyasaye no en ok oloko.
Na Mungu yeye hachelewi.
En kochopo sa tinene.
Ikifika wakati anatenda.
A kinde moko Ibrahim owacho nolewo.
Wakati mwingine Ibrahim akasema amechelewa, anawazia kwamba atachelewa, akatoka na Lut.
Oparo nodhi lewo. Kara nowuok gi Lut. Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
En sama onyise ni Ibrahim wuogi.
Akaambia Ibrahimu, toka, toka uende katika ile nchi ambayo nakupatia, na ile ni nchi nzuri, nchi ambayo iko na baraka, imebeba moyo mafuta, imebeba maziwa, imebeba asali, ile nchi nzuri.
Wuogi mondo idhi e piny masingoni. En si piny maber. Piny motimo gweth. Otimo mo. Otimo chak. Otimo mor kich. Piny maber. To en owuok gi Lut.
Na yeye anatoka na Lut.
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
En owuok gi Lut.
Alitoka na Lut.
Nyasaye ogo wang'e to ling'.
Mungu akatazamia akanyamaza, akasema wewe wako na Lut.
Nikech en gi Lut. Nyaka nochopo sa ma Nyasaye nyise ni nyise Lut no dhi e kando.
Ilifika wakati Mungu anamwambia sasa, hebu ambia Lut aende kando, wewe ndio niko nayo na ahadi, wewe ndio niko na haja na wewe.
In ema an kodi gi mise. In ema adich kodi. Ago Nyasaye erokamano.
Nyasaye, hiyo sasa hakuna tisui ya kwamba ukusanye mume, ukusanye watoto, wewe jitoke ni kama uko unajua.
Mano koro onge ni chokori Ichoko nyithindo, ichoko dichuo. Ywari, ywari samoro gi dhako. Yawori ni dhako maber nokowuok kaka Mabiro lami.
Bwana asifiwe.
Onyiso Ibrahim ni dhi adhiya e pinyno.
Anaambia Ibrahimu, wewe enda Hivi nitawatoa, nitawafukuza.
Chandrigo. Abiro riembogi oko. Ibrahim ibiro riembo.
Atafukuzwa au fukuzwi?
Ah, ok iriembi. En ema oriembo.
Yeye anafukuza, ana lazimu ifike pamoja.
Obiro chuno gik moko mondo ji kaachiel. Nyasaye no obiro chuno.
Mungu ana lazimu, wakati ikifika atalazimu vitu, atabadilisha vitu hapa juu, atafungua bahari ili upite, ili afikishe neno lake.
Ka sa ochopo, Jehova biro chuno gik moko. Obiro loko gik moko upside down. Obiro baro nembe mondo gikal mondo ochop wachne. Onyiso Ibrahim, kik idewri kodgi.
Anaambia Ibrahimu, usiogope na wao.
Pinyno asemiyi.
Wao nchi nimekupatia, hao niko nao, yale utende, enda mbele, enda ufikishe amani, enda kwa mjasiri.
Jo Kanaan go, in gima mondo itim. Dhi adhiya. Chop mana yie. Bed abeda jachir. To in kichopo, kik idewri.
Ukifika usiogope, mimi Mungu nitakufukuzia.
An Nyasaye abiro riembo nigi oko. Nyasachwa owinjore pile.
Haleluya, anastahili.
Onyiso Joshua, bed abeda jachir.
Anaambia Yoshua, na uwe mjasiri, kuwa mjasiri, kuwa mjasiri.
Bed abeda jachir. Bed jachir. In dhi adhiya.
Wewe enda tu mbele, elekeza mbele uende, ili wapite katika ile ahadi zao.
Telnegi mondo idhiyo. Mondo gidhi gigow kuom pokgi. Kik idew gik mibiro neno go.
Usiogope yale utaona.
Omiyo kata ka ok ochopo, ka Joshua ochopo, noyudo ka jowasigu ogero Jeriko.
Hata ilipofika Joshua akafika, anaona kama adui amejenga Jeriko.
Gigero kuta.
Wamejenga ukuta, wamejenga ukuta kubwa.
Gigero ohinga malo. Ok odew.
Ajalishi, ajalishi.
Ok odew. Kaka okuta nolwar, okia nolwar nang'o.
Hiyo ukuta ilipoanguka, ile alikujua imeanguka vipi?
Kaka nolwar, okia nolwar nang'o.
Jinsi ilianguka, hakujua imeanguka vipi.
Ruoth nomiyo okuta oruombore piny gi teko maduong'.
Mfalme akafanya ukuta ikaanguka chini kwa nguvu kubwa, na watu wa Israeli wanasifu tu, anawabadilishia adui ambaye alikuwa pale mbele zake.
Jo-Israel to koro panga panga. Otieko nigi wasigu manobet e pokgigo. Jehova notieko gi te.
Jehova akamaliza wote.
A Nyasachwa, adiera.
Mungu wetu mwaminifu, atafanya maadui zako pale mauka ambaye imekukataza kuchukua, jinsi uanze kulia.
Ang'o ni ma wasiki obeti? Otami kawoni. Nyaka nichak ywak. Ang'o ni ma wasiki obetie?
Ni nini adui ameketia yako?
Okawo mwanduni oloko kome.
Amechukua mali yako akabadilisha yako, amebadilisha baraka zako ziwe zake, akapatia, akajenga mnara pale.
Okawo gwethni oloko kome. Obetie mogero ohinga. Koso en ang'oni? Ang'oni mobetie?
Ameketia nini?
Chok chir.
Wewe chukua ujasiri, ukiamini kwa Mungu, wewe uchukue imani, uingie kwake.
Chok yie kuom Nyasaye. Kochok yie, kinda kuome. Kaw yie malo mondo igik e loch mar Nyasaye.
Chukua imani, wewe inuke tu ili ufikie ushindi wa Mungu.
Mondo ine Nyasaye e ngimani kotiyoni.
Huyo Mungu akwe maisha yako akikutendea kazi.
Kendo biro miyo gigo biro tiyo kaachiel.
Alifanya vitu zile zitafanyika vyema ili upate baraka yako.
Iyud gwethni e Mano Nyasachwa moseketowa piny godo nikech en gi mipango maber.
Huyo ni Mungu wetu ambaye ametuweka na asubuhi, ako na mipango mazuri.
Nyasaye mok lok mipango.
Mungu habadilishi mipango, hakuna kitu inambadilisha.
Onge gima nyalo loke. Osechiwo nengo nyadichiel.
Yeye analipa deni mara moja, anasema nimekumbuka.
Ibed gi milion 10. Kata ibed mana gi milion 10.
Uweze kwenda milioni 10, hauwezi badilisha bwana, hauwezi badilisha.
Ok inyal loko nengono. Nikech nosechul nyadichiel.
Alilipa mara moja, alilipa mara moja, hawezi ogopa, alilipa deni.
Ok abi bedo na gi billions. Ok abi dwaro gimoro. Nikech nosechulo nengo. Jomoko nitie ma luoro odonjo kuom.
Watu wengine uoga imewaingia wakisema ya kwamba adui wangu kuna pesa, wataniendea kwa waganga, mimi sina hata pesa.
Ka giwacho ni wasika nigi pesa. Obiro dhina kajuoga kata an to aonge kata pesa. Wasika nigi pesa.
Adui wangu kuna pesa, wataenda Zanzibar, ataenda Zaire.
Obiro dhi Zanzibar. Obiro dhi Zaire. To Nyasaye to nyiso Joshua, be courageous.
Na Mungu anamwambia Joshua, we uwe mjasiri, kuwa mjasiri, linda neno la Mungu kwa amani, kwa ile utakatifu, ili ya kwamba uone nguvu za Mungu kwa maisha yako, jinsi Mungu anatendea watu wake.
Bed jachir. Rit wach Nyasaye kod adiera. Gi liw mare. Mondo ine teko mar Jehova ei kit ngimani. Ka Nyasaye timoni maber. En Nyasaye ma jahera.
Mungu wa upendo, upendo, upendo wake ni kuu.
Hera. Hera ni duong'. Kaka hera mar Nyasaye chalo.
Nasikia kama upendo wa Mungu ni kuu.
Hera mar Nyasaye.
Upendo wa Mungu ikielekezwa jinsi inafanana, utaona ni upendo wa Mungu.
Kopim hera mar Nyasaye gi kaka ochalo. Hera ma nyaka gi nyiego e iye. Hera mar Nyasaye. Mito kaka jo-Israel nodhirogi kuom jo-Babulon.
Akichukua Israeli akawasukuma kwa Babiloni ili ya kwamba wamdharau, wanasema wanateseka, akainuka akaanza kutoa vita na Babiloni, analeta
Nikech gichwanye. To kendo kata kaka jo-Babulon sandogi. Kendo wuok piny. Ochako golo lweny gi jo-Babulon. Obetigi. Ing'eyo ni Israel en wuoda makayo. Mano hera mar Nyasaye. Nyasaye mangima. Openjo. Openjo Babylon. Ing'eyo ni en wuoda makayo.
Anauliza Babylon, umejua ni mwanangu wa kiume kwanza, Alafu Farao, wewe ni mali yangu.
Openjo Farao. Ing'eyo ni en mwanduna. Mano hera mar Nyasaye.
Upendo wa Mungu.
In be ing'eyo ni in ng'a e nyim Nyasaye.
Wewe unajua ni mali ya Mungu.
Ing'eyo hera ma Nyasaye oheri.
Unajua upendo ambao anakupenda nao.
Ang'o momiyo iluor kineno wasigu?
Kwa nini unakuwa muoga ukiona maadui?
Ang'o momiyo iluor kineno ka chandruoge odhier?
Kwa nini unakuwa muoga kama shida imeongezeka?
Ang'o momiyo iluor kineno wasigu koa ni malo?
Kwa nini unakuwa na uoga ukiona maadui wakisimama?
Ang'o momiyo iluor?
Kwa nini unapata uoga?
Onyiso Farao ni Farao in ing'eyo ni Israel en nyathina makayo.
Anaambia Farao, wewe umejua Israeli ni mtoto wangu wa kwanza.
Nyasaye nikech hera.
Mungu kwa sababu ya upendo anasema ni mali yangu ambayo mtu hagusi.
Owacho ni mano mwanduna ma ng'ato ok mul.
Ing'eyo Nyasaye ni.
Atalazimisha vitu. Unajua huyo Mungu.
Muma wacho Jakobo nowuoyo kode.
Biblia inasema Yakobo aliongea na yeye akasambia Mungu, nimebaki kunirudi kwetu, maadui wako mbele, maadui wako nyuma.
Owacho ni Nyasaye, iwacho ni koro adog dalawa. Wasigu ni mbele to wasigu ni chien. An Jehova, kiweya to ok adhi.
Mimi Jehova ukiniwacha asiendi, nakaa tu hapa.
Abet mana kama nitie. Mano Jakobo mong'eyo.
Huyo Yakobo ambaye anajijua, Yakobo anamjua na matendo yake makubwa, anaambia nyinyi endeni tu, amebaki anaongea na yeye, maanake anamjua.
Jakobo ong'eye kuom timbene madongo. Omiyo onyiso jogi ni un dhiuru Odong'. Owuoyo kode nikech ong'eye. Onyise ni Nyasaye, koro an ka kama natime kodi singruok.
Anamwambia Mungu, mimi niko hapa mahali nilifanya ahadi na wewe.
Obet piny otieno tulu.
Amekaa chini usiku kucha.
To Muma wacho ni kane olor, Jakobo wacho ni ok aweyi.
Aliposhuka Yakobo akasema, sikuachi, lazima niende na wewe.
Nyaka adhi mana kodi. Nikech kadhi kodi, onge wasigu mabiro loyo.
Nikienda na wewe hakuna adui ambaye atanishinda.
Mano Nyasachwa.
Huyo ni Mungu wetu.
Uza bende ong'eye.
Uza pia anamjua, anajua huyo Mungu.
Ong'eyo Nyasaye. Onyiso Nyasaye, to bende ihera adier?
Anaambia Mungu, je, unanipenda?
Nyasaye, ihera?
Mungu, unanipenda?
Kihera to kare dhi koda.
Ukinipenda enda na mimi, usituache hapa, enda na mimi Mungu.
Kik iwewa ka. Dhi koda Nyasaye. To onyiso Nyasaye, ing'eyo ang'eya ni kidhi kodwa, to wasikwa konenowa to ringo aringa.
Anaambia Mungu, anajua ukienda na sisi maadui wakituona watakimbia.
Kidhi kodwa Nyasaye.
Ukienda na sisi, Musa anamjua.
Uza ong'eye. Ing'eye marom nade?
Unamjua kiasi gani huyo Mungu?
Nyasaye ni. Ineno kiwuothoga kode.
Unaona kama unatembeanga na yeye, mtoto wangu, hata kama uko naye kwa nyumba yako, hata kali pako pa kazi, unaona kama nakutembelea na usema na mengine ustukie peke yako, watu watakuona.
Nyathiwa. Ineno ka in ga kode kata e odi. Kata mana kari mar tich. Dipo kolimi. Miwacho weche moko mibuok kendi. Miparo ni ji neni. Nikech ruoth olimi.
Maana mfalme amekutembelea.
To kiwacho weche moko mithum kata.
Usema na mengine na usimame, au ukirudi hivi sema neno la Mungu jamani, ni uzima na linatenda kazi.
Kiduogo ni, wacho ni wach Nyasaye ni jowadwa. Ongima kendo tiyo. Onyalo loki neko seche moko.
Anaweza kuongeza kichaa, anakutembelea kazini, ukitafuta umetabiri maneno, hata upatikane kwa magoti, umeomba Mungu ukasema amina, au hujui umesema nini?
Nikech olimi kata ka in e tiji. Ipo kikoro weche moko. Olimi kata ka in e chongi. Be iselamo Nyasaye no. Milamo migo amina. Ikia kata ni iwacho ang'o. Roho mar Nyasaye.
Roho Mtakatifu wa Mungu akulazimisha uombe, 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 utabiri maneno makubwa makubwa na useme amina, au kae chini ama asikirudi, sijui niliombea nini.
Ochuni ni lem, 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 milem. Miwach weche malich, malich, malich. Migo amina. Mibed piny. Ka pachi yawore cha. Tiwacho ni akia kata ni nalamo. Nikech roho chuni.
Manake roho inakulazimu, anitalazimu vitu ili itendeke pamoja, kwa sababu ya upendo inayokupenda, ili upate baraka.
Owacho ni abiro chuno gik moko. Mondo oti kaachiel. Nikech hera maheri. Mondo iyud gweth Mano Nyasachwa.
Huyo ni Mungu wetu.
Som kanyo dala.
Arudia hapo dada.
Erokamano.
Asante Mungu.
8:20.
8.
Som 33.
Soma 33.
Aya, 33 wacho niya, ng'ano madidonjni joma Nyasaye oseyiero?
Ngano.
Ng'ano madidonjni?
Ng'ano madidonjni joma Nyasaye oseyiero ka Nyasaye ema osemiyo gibet e winjruok?
Kode. Mano Nyasachwa.
Kama Mungu amefanya kuwe na maelewano kwake na yeye,
Ng'ano madidonjni jogo ma Nyasaye oseyiero?
nani anaweza ingilia wale wote ambao Mungu amechagua?
Ka en ema osemiyo gibedo e winjruok kode.
Kama yeye amefanya kuwe na maelewano kati yao, nani atawaingilia?
En ng'ama didonjni? In ng'ama osedonjoni?
Nani amekuingilia wewe?
Ng'ama odonjoni nyathina?
Nani amekuingilia mtoto wangu?
Iwinjo kama
Unaona kama nakunyang'anya amani?
En ng'a?
Ni nani?
Ng'ama Nyasaye osemiyo donjo e winjruok kode ni.
Wewe ambao Mungu amekufanya ukafanya maelewano na yeye, nani amekuingilia?
Ng'ano mosedonjoni? Agone Nyasaye erokamano.
Nashukuru Mungu.
En ng'a manyalo pogowa kod herano?
Ni nani ambaye anatutenganisha na huyu upendo?
En ng'a?
Ni nani?
Nyasachwa.
Mungu wetu.
En ng'a manyalo donjoni mowach weche moko kuomi, mochayi, mowach weche mag ayany?
Nani atakuingilia na asema na mengine juu yako na kudharau, asema maneno ya matusi?
En ng'a?
Ni nani
Ng'ama Nyasaye osemiyo idok e winjruok kode?
ambao Mungu amefanya kuwe na maelewano kwake,
Mok kiloko oloki ibedo gi kit machal gi kit wuode.
akakubadilisha kuwa na utu wa mwanawe?
En ng'a madipog kindi kod hera mare?
Ni nani atatengeneza upendo wako kati yake?
En ng'a?
Ni nani?
En ng'a?
Ni nani?
En wach mane madipog kindi gi Nyasaye?
Ni jambo gani ambayo itakutengeneza kati yako na Mungu?
En ng'a madimi loyi aloya?
Ni nani ambayo itafanya ushindwe tu ukitembea kama umefinywa au mahali umeishi?
Ma kiwuotho kimich e dhoot modakie, in ema iwuotho gi luoro, in ema iwuotho kilich, ni in ema ineno koloyi.
Wewe unatembea ukiwa na muoga, unatembea kama wewe ni muoga au unawashindwa.
En ng'a?
Ni nani?
En ng'a?
Ni nani?
Ni kata kidhi dala, tidhi kipondo.
Hata ukienda nyumbani unaenda kujificha,
Nomiyo koro ok inyal nyisri kata kama ji nitie.
inafanya huwezi jitoa mahali watu wako, hauwezi ongea mahali watu wako.
Ok inyal wuoyo kama ji nitie. En ng'a manyalo miyo ok inyal gero ot ma jaber dala?
Ni nani ambaye anaweza fanya huwezi jenga nyumba ya kifahari nyumbani?
En ng'a?
Ni nani?
Ng'ama Nyasaye osemiyo idoko e winjruok kode?
Wewe ambao Mungu amefanya unakuwa na maelewano kuna yeye, ni nani ambaye anaweza fanya nyumba yako iteseke, aikae kama mahali pabaya?
En ng'a manyalo miyo odi sandre? Ma odi chal bur. Mane ji odarie chon.
Watu Walihama kitambo.
Kinde moko wasigu nodonjo e od mama moro.
Wakati mwingine adui aliingia kwenye nyumba mama fulani, watu wakahama wakawacha hiyo nyumba, watu wamekaa, watoto pia wamehama, kila mmoja ameshika njia yake.
Ma ji odar e ot, koro ji oweyo odno. Chuore odar, nyithinde be odar. Ng'ato ka ng'ato omako yore. En ng'a manyalo miyo odi chal gode?
Ni nani ambaye nitafanya nyumba yake ikae mahali watu waishi, ambaye nitafanya utembee bila amani?
Manyalo miyo iwuoth kionge kwe no? Gi ng'ama Nyasaye nomiyo idok e winjruok kode.
Wewe ambao Mungu alifanya ukuwe na maelewano kwake,
Ng'ano manyalo pogo hera mare kuomi?
nani atatengeneza upendo wake kwako?
En ng'a?
Ni nani ambaye nitatoa pesa na ahonge Mungu akuache na akuingilie?
Madisol pesa ma ok Nyasaye ni mondo oweyi. Modonjni. En ng'a?
Ni nani?
En ng'a madiketh mipango ma Nyasaye osepango?
Ni nani ambaye ataharibu mipango ambayo Mungu amekupangia?
En ng'a?
Ni nani?
Nyasaye.
Mungu.
En Nyasaye ma jadiera.
Ni Mungu mwaminifu.
En owacho ni wachne ngima to tiyo.
Neno la Mungu linasema ninatenda.
Nyasaye no.
Huyo Mungu neno lake ni uzima, ninatenda, habadiliki.
Wachne ngima to tiyo. En ok olok. En ng'ama dimi dak e ngima mok mari no.
Ni nani anaweza fanya hicho kwa maisha ambayo sio yako hiyo?
Iweyo ngima mane osingoni.
Anamacha ile ambayo alikuahidia, ambaye alikupangia, kama anakupenda.
Mane opangoni. Koheri. En ng'a?
Ni nani?
Som dada.
Soma.
Koso ere ng'ama ding'adnwa bura ka Kristo Yesu ema nothonwa? To ok tho ema nothonwa kende.
Ok tho ema nothonwa kende.
Si kifo alitukufia peke yake, si kifo peke yake alikukufia,
Ok tho ema nothoni kende.
To bende ne ochier mi obet e bat korachwich mar Nyasaye, kendo en ema okwayonwa.
Kendo en ema okwayonwa.
tena yeye ndiye anatukuombea.
Mano Nyasachwa.
Huyo ni Mungu wetu ambaye alilipa gharama mara moja.
Mano osechiwo nengo nyadichiel. Maonge ng'ama nyalo loko nengo mane ochulo.
Hakuna yule ambaye anaweza badilisha gharama aliyolipa.
En ng'ama osedonjoni in.
Ni nani amekuingilia wewe akakuwekea uoga, akakuwekea mipaka?
Moketoni luoro. Moketoni mipaka moko. In koro ok inyal kalo.
Sasa wewe huwezi pita, wewe huwezi enda.
In koro ok inyal dhi ka. En ng'ano?
Ni nani huyo?
En wach mane madichung' achung'a e nyimi ka got mapog kindi kod hera?
Ni jambo gani ambayo itasimama mbele zako kama milima na ikutenganishe na upendo?
In mane osemiyo idok e winjruok kode.
Wewe ambaye alifanya kuwe na maelewano na yeye akakukufia.
Nothoni. To ok tho kende ema notho.
Si kifo peke yake alikukufia, alifufuka
To nochier bende. Mobet e bat korachwich mar Nyasaye.
akakaa kwa mkono wa kiume ya Mungu akikuombea.
Kokwayoni. Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Kokwayoni. Ma samoro inyap.
Akikuombea. Pengine wewe ni dhaifu, umetoka kazi umechoka, ukikaa chini umepelekwa na usingizi, yeye anakuombea.
Ia e tich kiol. Kibet piny to nindo osekawi. En to tich okwayoni. Samoro iol.
Pengine umechoka,
Tich oketi maonge onge kata seche moko kwe.
kazi imekuweka huna amani, hauna nafasi ya kujitolea vizuri, lakini ameketi kwa mkono wa kulia wa Mungu anakuombea.
Ionge nafas mar chiwruok malong'o. Ni en to bet e bat korachwich mar Nyasaye. Kokwayoni. Nyasachwa.
Mungu wetu ambaye alilipa gharama, nani atakutenganisha kati yako na yeye?
Mano ochulo nengo. En ng'ama dipog kindi kode? En wach mane ma dipog kindi kode?
Ni jambo gani itakutenganisha kati yako na yeye ambayo itafanya usifike kwa ushindi, ushindi wa Mungu?
Madimoni gowe loch. Mar Nyasachwa. To en onyiso Musa ni nabiro miyo chuny Farao doko matek.
Anaambia Musa, nitafanya moyo wa Farao iwe mgumu, nyinyi endeni tu.
Uto dhiuru adhiya. Abiro miyo chunye doko matek.
Nitafanya moyo wake kuwe mgumu, na kile nitatenda itafanya jina langu lipate utukufu, watajua kwamba mimi ni Mungu.
To gima abiro timo biro miyo nyinga yudo duong'. Abiro ng'ere ni Nyasaye. En wach maneno mono osechung'ni ka got.
Ni jambo gani ambayo imesoma kama mlima, ukadhania kwamba Mungu hayuko, ukadhani mfalme alikuacha, ukafanya wewe ndio umebaki?
Miparo ni Nyasaye onge. Miparo ni ruoth noweyi. Miparo ni koro in emidong'. En wach mane?
Ni jambo gani uliwekeza nao Mungu?
Ichomgo Nyasaye. Chiw chunyi ne Jehova.
Upe moyo wako Mungu, peleka moyo wako,
Chiw chunyi. Chopego e singruok mar Jehova.
fika kwa ahadi zake Mungu, fika kwa ahadi ili ufike kwa ushindi wa Mungu.
Chop e singruok mar Jehova. Mondo ichop e loch mar Nyasaye. Chop chir.
Hebu kusanya ujasiri, ondoa uoga, hebu jibwage mbele yake, huyo mbele ya Mungu.
Gol luoro kuomi. Muomri ne Nyasachwa. Kimuomri ne, obiro muomreni.
Ukijibwaga mbele zake, yeye pia atakuja kwako.
Nyasaye.
Huyo Mungu yeye akikuja, yale ambayo inamzuia hakuna.
En komuomre, gima nyalo geng'e onge. En koani malo, ng'ama nyalo lorone onge.
Akikuinukia, hakuna ambaye anaweza kuifungia.
Ochomo achoma odi tir.
Analenga nyumba yako kamili, analenga nyumba yako, wewe ndiye anakulenga, kwa amekuinukia juu.
Ochomo achoma dalani tir. In emochomi tir. In emoani malo. En Nyasaye manyalo gik moko duto.
Ni Mungu ambaye anaweza yote.
Ang'o mosechung' motami kowo?
Ni nini imesimama ambayo imekushinda kufika?
Ang'o mosechung' mochalo ni kanam ma ok inyal neno loka midhiye?
Ni nini imesimama imekaa kama bahari, hauwezi ona mwang'ambo?
En ang'ono?
Ni nini hiyo?
Chiwrine.
Hebu mjitoe, kusanya imani ili umfikie Mungu, ili uone kwa maisha yako, ufanye naye ahadi, uambie Mungu, kama uko na mimi asitaogopa chochote.
Chok yie mondo igow kuom Nyasaye. Mondo ine ni ngimani. Tim kode singruoge. Iwach ni Nyasaye, an ka in koda to ok abi luoro gimoro. Manye kiyudo kionge kode.
Hebu mtafute, na ukiona hao yuko mtafute.
Manye. En Nyasaye minyalo manyo.
Ni Mungu ambaye anaweza tafutwa.
Owacho ni
Au kama ukitafuta, mimi mtanipata.
To uyuda. Kendo ka udwara to uyuda.
Tena mkitafuta mtanipata, na mkiniomba nitakutendea.
To ka ukwaya to atimonu. Nyasaye no.
Huyo Mungu mtafute, mtafute, usiwe na uoga.
Manye. Manye. Kik iluor. A malo mondo imany Jehova.
Inuka mtafute Mungu, Mungu wa Israeli.
Nyasach Israel. Daudi nomanye.
Daudi alimtafuta, akatoka nje.
Rach ne oko. Nyasaye no.
Huyo Mungu, ni nini nimesimama?
Ang'o mochung'? Ang'o mochung' ni?
Ni nini nimekusimamia?
Seche moko wasigu moro nochung' na e oda.
Wakati mwingine adui wengi nilisimamia, ilisimamia kwa nyumba yangu, huyo maadui, nikaishi nje.
Nochung' na e oda. Wasigu no. Omiyo nadak oko. Agone Nyasaye erokamano.
Nashukuru Mungu.
Sama nochung', tawacho ni Jehova, ang'eyo kuom gik mitimoga.
Wakati alisimama, nikasema Mungu, najua kwa yale unatenda, nitakutafuta.
Abiro manyi. Nyasaye.
Huyo Mungu, niliishi nje.
Nadak oko. Ng'ama nong'eyo kama nadakie onge.
Kuna pale kuna naishi hakuna.
Agone Nyasaye erokamano.
Nashukuru Mungu.
Ng'ama nong'eyo oda ne onge.
Yule ambaye alijua nyumba yako hakuna.
Lakini nopenja ni daga kanye?
Aliuliza naishi wapi?
Dak kanye?
Umeishi wapi?
Dak koni.
Naishi huku au umeishi kule?
Koso idak koni? Nikech an kase ok adhi ot.
Nikishatoka kazini asirudi kwangu, natafuta Mungu.
Adhi manyo Nyasaye. Kasea e tija, adhi manyo Nyasaye.
Nikitoka kazini natafuta Mungu.
Kae tija, adhi manyo Nyasaye.
Nikitoka kazini nataenda kutafuta Mungu.
Kae tija, adhi manyo Nyasaye.
Nikitoka kazini mwangu naenda kutafuta Mungu.
Aneno Nyasaye.
Niliona Mungu.
Nyasaye dhi neno.
Huyo Mungu utamuona.
Nyasaye no.
Huyo Mungu wakati alikuja kwa ushindi, nilikuona Mungu.
Sama nomwomore. Nyasaye. Sama nomwomore.
Wakati alikuja kwa wingi, Mungu akikukujia, maadui wamechelewa.
Nyasaye komwomore ni. Wasigu olewo. Komwomore ni.
Akikutokea chini, adui akikuinukia, maadui wamechelewa.
Oani malo. Wasigu olewo. Many Nyasaye.
Tafuta Mungu, atakutamuona.
Ibro nene. Dwar Nyasaye.
Tafuta Mungu, kama bado kuna wakati utaona huyo Mungu alipokutendea.
Ka kinde pod nitie. Ibro neno Nyasaye gi wang'i. Ema bro timoni. En ema korie bade.
Yeye akinyosha mkono, hakuna yule ambaye anakuja.
To ng'ato ok donj. Nyasaye no.
Huyo Mungu aliponyosha mkono, Musa anasema hilo neno imeleta shida mingi.
Kanorie bade. Musa wacho ni wachno. Okelo chandruok mang'eny. Wachno.
Ilo Simon imeleta shida mingi.
Okelo chandruok mang'eny. Kuma natere.
Hawa tunasema imeleta shida, akazidi kulia.
Okelo chandruok. Omedo ywak. To Nyasaye wacho ni ok aloki.
Mungu anasema sibadilishi, sibadilishi.
Ok aloki. An Nyasaye asebiro negi.
Mimi Mungu nimemkuja, lazima niwatoe.
Nyaka tagolgi. An Nyasaye to abobiro ni.
Mimi Mungu akikukujia, atakuinukia, atalazimu vitu ikutendee kazi.
Obro ani malo. Obro chuno gik moko. Mondo tini. Ka ukomo gweth.
Ana kutoka kwa baba,
Obro gima obro miyo gik maonge bedo nitie.
atafanya vitu haziko zikuwepo.
Nyasaye obro kelo destiny helpers e ngimani.
Huyo Mungu ataleta wana kukusaidia, ataleta wale ambao watakushika mkono, ataleta wale mwalimu wazuri.
Obro kelo ni jok mabro mako badi. Obro kelo ni nyaka jopuonj mabeyo. Owacho ni abro puonjo nyaka joma geri.
Nasema nitafundisha wanao kufundisha.
E buk mar Isaya.
Mungu wa Israeli, nitafundisha wanaye kujenga.
Abro puonjo joma geri. Nyasaye no.
Huyo Mungu upendo wake inafanana vipi?
Hera mare chal nade? Nyasaye nyalo puonjo mana joma gera.
Atafundisha wale ambao wanakujenga.
Nyasaye nyalo kelo ne nyaka joma gera.
Huyo Mungu, wale wote ambao wananijenga, na wafundishe.
Achako puonjgi. Nyasachwa.
Huyo Mungu upendo wake iko vipi?
Hera ne chal nade? Nyasachwa.
Huyo Mungu wetu, Mungu ambaye hachoki, Mungu ambaye hachoki.
Nyasaye mok ol. Nyasaye mok ol. Owacho ni en gima tame onge.
Hakuna kinachomshinda, hakuna kinayomshinda, hakuna kinachomshinda.
Gima loye onge. Gima tame onge. Ang'o miseneno e ngimani mosetami?
Kwa maisha kama imekutishani, ni nini imekuwa kizuizi?
Ang'o mosebedo ni matek no? Ang'o mosechung' ka got?
Ni nini imesimama kama mlima?
En nini mosemoni kalo?
Nini bahari gani imekushinda kupita?
Osekalo kohinga mar Jeriko no.
Inakaa kama mlima wa Jeriko.
En wach mane?
Ni jambo gani?
En ng'ama diket winjruok no?
Ni nani ataweka mawasiliano?
En ng'ama diket winjruok?
Nani ataharibu hiyo mawasiliano?
En ng'a madiket winjruok?
Ni nani huyo ataharibu maelewano?
Nyasach Israel no.
Mungu wa Israeli atakuja, atakuja kwa nyumba fulani, atakuja kwa mtoto fulani, atafanya mbingu zifunguke, ataingia kwa vita fulani, achukue adui yako kama adui wako, achukue vita vyako, akupiganie.
Kobro muomo. Obro muomo ne ot moro. Obro muomo ne nyathi moro. Omiyo polo yawore. Obro donjo ne lweny moro. Kwan wasiki ka wasike. Kaw lwenjeni. Kedni. Nyasach polo kod piny.
Mungu wa mbingu na dunia akupe ushindi juu ya maadui wako.
Omiyi loch ewi wasiki. Daudi nong'eyo wachno.
Daudi alijua hili neno, ndio maana alisakama kwake, alisakama kwa Mungu.
Omiyo noramo kuom Noramo kuom Nyasaye. Owacho ni Nyasaye ok aweyi.
Nasema Mungu, sikuachi, nitadumu kwako milele.
Abiro siko kuomi nyaka lini. Inibed koda.
Utakuwa pamoja nami, utakuwa mchungaji wangu, siwezi kosa chochote.
Nikech ka in jakwadha, ok anyal chando gimoro. Nyasach polo koda piny.
Mungu wa mbingu na dunia atapeana mahitaji yako kwa jinsi ya upendo wake.
Obro supply your need according to your riches. Polo koda piny.
Mungu wa mbingu na dunia, unastahili milele.
Winjo ni Yesu. Machalo kodi wuora. Duong' odog ni Jehova. Nyasaye manitie. Nyasaye mag loch.
Lakini
Oseluonga nawinjo lang' kaywak, oseluonga mondo atine.
Lakini aweyo
Luonga
Unda tino miya luwo Yesu na.
Oseluonga nawinjo lam kaywak, oseluonga
Unda tino miya chungo Yesu.
Oseluonga nawinjo lam kaywak, oseluonga
Unda tino miya yiero Yesu yo.
Oseluonga nawinjo lam kaywak, oseluonga
Unda tino miya pako Yesu.
Oseluonga nawinjo lam kaywak, oseluonga
Unda tino miya luongo Yesu.
Oseluonga nawinjo lam kaywak, oseluonga
Unda tino miya luongo Yesu na.
Oseluonga nawinjo lam kaywak, oseluonga
Unda tino miya weyo ber piny.
Oseluonga nawinjo lam kaywak, oseluonga
Unda tino miya weyo timbe piny.
Oseluonga nawinjo lam kaywak, oseluonga
Unda tino miya weyo weche piny.
Oseluonga nawinjo lam kaywak, oseluonga
Unda tino miya yiero Yesu yo.
Oseluonga nawinjo lam kaywak, oseluonga
Unda tino miya chungo Yesu.
Oseluonga nawinjo lam kaywak, oseluonga
Unda tino ting' luonga malo e par wuora yo.
Tung luonga malo e par Yesu luongo jowuoth, tung luonga malo e par wuora.
Luonga malo e par wuora yo.
Tung luonga malo e par wuora. Yesu luongo jowuoth, tung luonga malo e par wuora.
Sama gi Yesu to an gi chir.
Sama gi Yesu to an gi chir. Yesu chung' e kedo. Sama gi Yesu to an gi chir.
Sama gi Yesu to an gi chir.
Sama gi Yesu to an gi chir. Yesu chung' e kedo. Sama gi Yesu to an gi chir.
Yesu kayuda oyawonwa yo.
Yesu kayuda oyawonwa, Yesu yawonwa. Yesu kayuda oyawonwa.
Yesu kayuda oyawonwa yo.
Yesu kayuda oyawonwa, Yesu yawonwa. Yesu kayuda oyawonwa.
Sibuor kayuda olimowa yo.
Oh, Yesu kayuda oyawonwa, Yesu yawonwa. Yesu kayuda oyawonwa.
Yesu kayuda ochango wayo.
Yesu kayuda ochango, Yesu chango tuoche. Yesu kayuda ochango.
Sibuor kayuda ochango wayo.
Yesu kayuda ochango, Yesu chango tuoche. Yesu kayuda ochango.
Sibuor kayuda otimo wayo.
Yesu kayuda oluongo, Yesu luongo jowuoth. Yesu kayuda oluongo.
Yesu kayuda oluongo wayo.
Yesu kayuda oluongo, Yesu luongo jowuoth. Yesu kayuda oluongo.
Yesu kayuda olimo wayo.
Yesu kayuda oluongo, Yesu luongo jowuoth. Yesu kayuda oluongo.
Yesu ala.
Wala. Yesu ala. Wala tine.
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 Yesu ala.
Wala. Yesu ala. Wala tine. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Yesu aluongo soko.
Haleluya, haleluya.
Yesu aluongo gogo.
Haleluya, haleluya.
Yesu aluongo ngima.
Haleluya, haleluya.
Ochero tho Yesu lwanda.
Haleluya, haleluya.
Yesu koni modho yore.
Haleluya, haleluya.
Aluongo Yesu aluongo ngima.
Haleluya, haleluya.
Aluongo Yesu aluongo ngima.
Haleluya, haleluya.
Yesu aluongo ngima.
Haleluya, haleluya.
Yesu aluongo lwanda.
Yesu wara, haleluya.
Yesu kecha.
Haleluya Yesu wara, haleluya. Haleluya Yesu wara, haleluya.
Yesu luongo ngima.
Haleluya, haleluya.
Yesu luongo gogo.
Haleluya, haleluya.
Yesu
Iwinjori Nyasaye maduong'.
Haleluya, haleluya.
Yesu luongo simba.
Haleluya, haleluya.
Yesu luongo
Haleluya, haleluya.
Wine miromo.
Haleluya, haleluya. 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 Haleluya, haleluya.
Yesu kalo.
Haleluya, haleluya.
Inono Yesu Rwanda.
Haleluya, haleluya.
Paka winje na winje dwonde. Yesu wara. Yesu wara. Yesu wara. Yesu wara. Yesu nonda. Yesu wara. Yesu wara. Yesu changa. Yesu changa. Yesu wara. Yesu wara. Ibe Yesu lima. Yesu lima. Hallelujah.
Iwinjori Nyasaye maduong'. Onge maromo kodi. Nyasaye manyalo gik moko duto.
Yesu anauliza,
Joma asetimo winjruok godo,
wale nimesikizana na wao, ni nani anaweza simama kinyume na wao?
ng'ano mosegolo gi e Emomiyo thuolo ber.
Nafasi tayari ni njema.
Samoro wasigu osegoli e lweti
Pengine adui amekuchukua vitu mikononi mwako.
Penjo ni joga maluongore kod nyinga.
Nauliza wale wameitwa na jina la Mungu,
En wach mane ma wasigu oseango?
ni neno gani adui amekuinukia?
Mipaka gi mane ma wasigu osekawo?
Ni mipaka gani amenyakua adui?
Aneno ka Jehova dwa timo restoration.
Naona Mungu akirejesha
Loch mosema jomoyie.
yale walinyang'anywa wale wameamini.
Awinjo kaka Jehova nopuonjowa.
Nasikia jinsi Jehova alitufundisha,
En tayari mondo mi oduok loch e lwete.
ako tayari kuleta ushindi,
Owacho ni wan ni wawacho to timore.
na anasema sisi tunasema inatendeka,
Waketo amri to timore.
sisi ndio tunaweka amri inatendeka.
Paro Joshua kaka nochungo
Akawazia Joshua jinsi alisimama.
En loch mane mosewuok e lwet dhako?
Ni ushindi gani imetoka kwa mkono ya mwanamke?
Loch mane mosewuok e lwet
Ni ushindi gani imekutokea kijana?
Jehova dwaro duoko sani.
Jehova anarudisha wakati huu.
Wasigu mane mosegol e lwet Nyasaye?
Ni adui mgani ameanguka kutoka kwa mikono ya Mungu?
Jehova dwaro mondo mi oduoki.
Mungu anataka kuirejesha.
Koso ang'o miywayo?
Ama ni nini umevuta?
Wasigu omako.
Adui ameshika, ameshika nyumba yako, ama ni kazi ameshika, ama ni nini?
Omako odi kose? Omako tiji kose? Jehova ni tayari.
Jehova ako tayari.
Jasigu mane mosemako giri?
Adui mgani ameshika kitu yako?
Nikech Jehova oseiko injili.
Ade Mungu ameandaa injili, injili ya kufungua waliofungwa.
Injili mar gony mar jomotwe. Dwaro gima tek.
Inataka ile ngumu.
Ng'ama kamano biro wuok e lela.
Kama huyo anatoka hadharani,
Ok oborito mondo mi olerne maber.
anagojewi kuelezewa sana, maana najua ni nini nampenda.
Nikech ong'eyo gima time. Muma penjo ni joma osetimo winjruok
Biblia inasema wale wamesikizana na Mungu, wale wako na haki, wanaamuru baraka inatoka kwa mikono ya adui ambaye anateka mkono yake, na Jehova anataka kututolea
mago joma nigi ratiro. Oseamuru gweth mare. Nitie jasigu osegolo lwete. Jehova dwaro mondo mi ogolwa. Injili moseidho.
Keny.
Injili imepanda, mtumishi wa Mungu.
Odiechieng' sani.
Mchana kama huu nataka ile imesimama na nguvu, ikuwe ni ugonjwa, ikuwe ni operation fulani, adui ameipatia jina, ameipatia kiwango.
Dwaro gimomoko. Obed tuo moro. Obed operation moro. Ma jasigu osemiye nying. Osemiye kiwango. Kawuono injili ber.
Leo injili ni njema, tutaambia Mungu wetu mara nyingine, tutaacha nafasi ya injili, tutasifu Mungu mara nyingine, tutamsifu mara nyingine.
Wabiro wuo ni Nyasachwa. Piny wabiro we thuolo mar injili. Wabiro wuo ni Nyasachwa nyadichiel. Wabiro pake nyadichiel. Ohinga ma Jeriko mosechung' e nyimi.
Na umai Jeriko imesimama mbele yako leo, unataka kuanguka yote, inuka tusifu jina la Mungu.
Kawuono biro ruomre piny. Mondo mi wapak Nyasachwa. Nyasaye.
Otelona, Yesu otelona, manegalo, otelona Yesu.
Yesu telona, onyisa yo monego
Weno otelona, Yesu otelona.
Monego
Weno otelona, Yesu otelona.
Monego
Weno otelona, Yesu otelona.
Monego
Ninde otelona, Yesu otelona.
Onyisa yo monego
Dire otelona, Yesu otelona.
Onyisa yo monego
Otelona, Yesu otelona.
Onyisa yo monego
Otelona, Yesu otelona gi ng'wono.
Onyisa yo monego
Otelona, Yesu otelona.
Onyisa yo monego
Ninde otelona makata weche te.
Onyisa yo monego
Otelona, Yesu otelona.
Onyisa yo monego
Ira otelona, Yesu otelona.
Onyisa yo monego
Sheria bado. Baba Yesu otelona.
Onyisa yo monego
Ira otelona, Yesu otelona.
Onyisa yo monego Otelo na Yesu otelo.
Egalo. Elona.
Onyisa yo monego
Ira otelona, Yesu otelona.
Onyisa yo monego
Otelona, Yesu otelona.
Onyisa yo monego
Ira otelona, Yesu otelona.
Onyisa yo monego
Otelona, Yesu otelona.
Onyisa yo monego
Ira otelona makata nyuolo dagi.
Onyisa yo monego
Modega, otelona, Yesu otelona.
Onyisa yo monego
Wono otelona, Yesu otelona.
Onyisa yo monego Otelo na Yesu Onyisa yo monego
Sataramo, otelona. Galibe otelona, Yesu otelona.
Onyisa yo monego
Otelona, Yesu otelona.
Onyisa yo monego
Nende otelona, Yesu otelona.
Onyisa yo monego Otelo na Yesu otelo.
Yesu otelona. Okabada.
Onyisa yo monego
Nende otelona, Yesu otelona.
Onyisa yo
Yesu otelona. Otelona, Yesu otelona.
Onyisa yo monego
Era otelona, Yesu otelona.
Onyisa yo monego
Otela, Yesu otelona.
Onyisa yo
Onegalo.
Hallelujah.
Yesu maramo, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Haleluya.
Adiera inie miromo.
Haleluya.
Inie miromo.
Haleluya.
Adiera ir jomoromo.
Haleluya.
Ir jomoromo.
Haleluya.
Tinende inie miromo. Inie miromo.
Haleluya.
Adiera inie miromo.
Haleluya.
Inie miromo.
Haleluya.
Adiera inie miromo.
Haleluya.
Inie miromo.
Haleluya.
Tinende inie miromo.
Haleluya.
Inie miromo.
Haleluya.
Adiera inie miromo.
Haleluya.
Inie miromo.
Haleluya.
Adiera inie miromo.
Haleluya.
Inie miromo.
Haleluya.
Adiera ir jomoromo.
Haleluya.
Ir jomoromo.
Haleluya.
Adiera ir jomoromo.
Haleluya.
Adiera ir jomoromo.
Haleluya.
Haleluya.
Onge maromo kodi. Tinga tinga badi kama intie.
Inua mikono yako juu mahali uko.
Mae thuolo mar Injili.
Haleluya.
Nyasaye mondo ogwedhi jatich Nyasaye. Onge maromo kodi Yesu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Agone Nyasachwa erokamano
Nimeshukuru Mungu wetu
motimonwa ng'wono wayudore ka.
ambaye ametuandalia neema tukafika mahali hapa.
Kendo Nyasaye to nitie.
Kwanza Mungu yuko
Kendo ang' nowuo kod ng'ato ka ng'ato.
na tena ataongea na kila mmoja.
Nikech Nyasaye ochoko joge piny.
Manake Mungu amekusanya watu wake.
Nyasaye ok nyal choki kimakosa.
Mungu hawezi akakuweka kwa makosa,
To ochoki ka en kodi kod wach.
na anakusanya kwa sababu ako na neno na wewe.
Kendo wach Nyasaye miyalo ongima.
Manake neno la Mungu ambao linahubiriwa liko hai.
To Muma wacho ni roteke ema yude.
Andiko inasema ya kwamba wenye nguvu ndio wanapokea.
Tiende ngoche to ok yude.
Inamaanisha kwamba wadhaifu hawaipokei.
To wach Nyasaye to en adiera.
Neno la Mungu ni ukweli.
Mae momiyo wadwa ni wasom wach mondik e Mathayo.
Hiyo ndio maana tunataka kusoma kitabu cha Mathayo,
Mathayo 28.
Mathayo 28.
Muma wacho niya,
Andiko inasema,
kane chieng' Sabato oserumo, kogwen chieng' mokwongo mar juma, Miriam nya Magdala kod Miriam machielono nobiro rango liel. To nopo ka piny oyiengni ahinya, nikech malaika mar Ruoth Nyasaye nolor e polo mobiro mong'ielo kidino kendo nobet piny e wiye. Nenruokne ne chalo gi mil polo, kendo nangane ne rachar ka pe. Jorit nokirni nikech ne giluor, mi ne gibedo kaka jomotho. Malaika nowacho ni mon-go ni, kik uluor nikech ang'eyo nudwaro Yesu ma Yesu manyocha ogur. Oonge ka nikech osechier kaka nowacho. Biuru ne kama nonindo, kendo biuru piyo ugone jopuonjrene niya, osechier oa kuom jomotho, kendo otelo e nyimu odhi Galili. Yesu opaki. Mano e wach ma Jehova oketo e chunya,
Amen. Hilo ndio neno ambayo Mungu ameweka kwa roho yangu.
nikech nawacho ni Nyasaye ni kod wach.
Maanake nilisema ya kwamba Mungu ako na jambo.
Nyasaye nochweyo dhano e kido machalo kode.
Mungu aliumba binadamu kama yeye,
Kendo onge ng'ama rach e pinyni.
na hakuna mtu ambaye sio mwema kwa ulimwengu huu.
Ng'ama rach en Satan.
Mtu mbaya ni mmoja tu, shetani.
Nikech nobiro mondo okaw gik ma Nyasaye noloso.
Manake alikuja achukue vitu ambavyo Mungu alitengeneza.
To mano emomiyo polo nogo bura piny.
Hiyo ndio maana mbingu iliweka hukumu chini,
Mondo ong'ad ne Satan bura mar tho.
ndiposa shetani ahukumiwe kifo.
Nikech Satan onge ngima ma nyaka chieng'.
Manake shetani ana maisha ya milele,
Kendo en bende ong'eyo kama entie.
naye pia anajua sehemu yuko.
Nikech nosebalo kama ne entie.
Manake aliwasi mahali yako.
Noparo e chunye ni ber mondo mi okaw dhano.
Yeye alisema moyoni mwake ya kwamba ni vyema achukue binadamu,
To nochuno mondo Nyasaye obed piny.
na ililazimu Mungu ili wakae chini
Kaachiel kod wuode maber makayo.
pamoja na mtoto wake wa kipekee,
Ni mondo ng'ama oyie kuome to kik lal.
ili ndiposa mwenye atakubali asipotee
Kendo oyud ngima mosiko manyaka chieng'.
na apate uzima ile ya milele.
Mano emomiyo nochuno mondo Yesu mondo otho e bao.
Hiyo ndilifanya Yesu akafariki kwenye msalaba,
Kendo bang'e to chier tok ndalo 3.
baadaye akafufuka muda wa siku 3.
Mano emomiyo Nyasaye noneno ni ber.
Hiyo ndio Mungu aliona ni vyema,
Nikech puodho mar Eden,
manake ile shamba la Edeni mashetani alitawala,
jachien noketho. Mok ne gichak gidok e puodho no kendo.
ndiposa hawakurudi kwenye ile shamba tena.
Nyasaye noparo ni ber.
Mungu aliona ni vyema
Gimonyalo timo mondo dhano odog ire.
kitu ambaye anaweza fanya ili watu warudi kwake.
Nikech ji duto te, Muma wacho ni ji duto noseketho.
Manake kila moja, andiko inasema ya kwamba watu walifanya madhambi
Maonge
Lakini Mungu akakumbuka ya kwamba ni vyema afanye jambo
mondo mi Yesu otho kendo chier.
ili Yesu akufe na afufuke.
Muma wacho niya, kane en chieng' Jumapil, kendo Jumapil mar okinyi,
Andiko inasema ya kwamba kulikuwa ni siku ya Jumapili, na ilikuwa Jumapili mwendo wa asubuhi,
to mon moko nodhi e limo liel
na wanawake walienda kutembelea kaburi
mondo mi gine kama ne gikete Yesu.
ili waone sehemu Yesu alipozikwa.
Gin ema ne gimondo kuom mon adek.
Ni wao watatu wanawake ndio waliamka mapema.
Iluongo ni Miriam ma nya Magdala,
Anaitwa Mariamu binti ya Magdala, na pamoja na Mariamu mwingine yule, na pamoja na Mary alikuwa pale.
kendo Miriam machielo, kendo Mary bende ne nitie. Ndiko wacho ne gimondo e liel gokinyi
Andiko linasema ya kwamba walirauka mapema kwenye kaburi ili watazame mahali Yesu alipozikwa.
mondo mi gidhi kama Yesu noyike. To kane gin e wang'ayo,
Na walipokuwa katika barabarani, na wakajiuliza ya kwamba
to gipenjore niya, ni to ng'ama nong'ielnwa kidi?
ni nani atakayetuondolea mawe?
To gipenjore kamano ni to adier kidi to nitie.
Na wakajiuliza wenyewe hivyo ya kwamba kwa hakika kuna jiwe, na ni sisi tu wanawake jinsi tulivyo, ni nani atatutolea jiwe?
Wan awana mon kendwa. To ng'ama biro ng'ielonwa kidi ni? To ndiko wacho niya, malaika mar Nyasaye noa e polo mondo ong'iel kidi.
Na andiko yanasema malaika wa Mungu alitoka mbingu ili atoe jiwe.
Ma gimanyo kama Yesu noyike.
Wakatazama mahali Yesu alipozikwa.
To sama ne gidonjo e burno,
Walikoingia pale kwenye shimo,
ndiko wacho ni giyudo jal moro.
andiko inasema ya kwamba walipokea mtu aliyekuwa na mavazi ya nyeupe.
Jal morwako law marachar. Ndiko wacho niya, eka jalo nopenje niya,
Andiko ya kiri ya kwamba ndiposa huyo mtu anawaambia ya kwamba najua ya kwamba mnayetafuta ni Yesu aliyezikwa mahali pale.
uma ang'e numanyo Yesu ma yande noik ka. To kata kamano, oonge ka osechier,
Ingawaje hivyo hayuko pale, amefufuka.
nikech osemiyowa teko.
Maanake ametupa nguvu.
Mano emomiyo kawuono ni wan kod ng'ato ka ma samoro penjore niya, ni ng'ama nong'iel kidi, adiera neno lwech to tek,
Ndio maana sawa wakati huu tuko na mtu mahali hapa, huenda anajiuliza ya kwamba ni nani ataniondolea jiwe? Kwa hakika naona kama mambo si rahisi.
to ng'ama biro ng'ielonwa lwenyni?
Ni nani atatuondolea hii vita?
Mano emomiyo wan kod ng'ato ma samoro dala gi rach rach,
Ndio maana tuko na mtu mmoja, na huenda kulikuwa na boma yake ilikuwa fugufugu, lakini tuko na Yesu mwanake Mungu.
to wan gi Yesu wuod Nyasaye, obiro ng'ielo ne dhako moro kidi.
Ataondolea bibi moja jiwe.
Haleluya!
Haleluya.
Obiro ng'ielo kata obed lweny machal nade, en gima oriyo.
Ataondoa hata ikiwa ni vita ya aina gani, ni kitu ambayo imesakama.
Ng'ama wan go ni, ng'ama wan go ni iluongo ni chier mar jomotho.
Ndio, amen. Yule tuko naye hii anaitwa ufufuo wa wafu.
Haleluya!
Haleluya.
Gimomiyo en chier mar jomotho,
Kwa nini ni ufufuo wa wafu?
ochier oonge bur,
Yeye amefufuka, yuko kaburini.
mondo go dware.
Wanawake wanamtafuta, lakini malaika anajiuliza, najua mnatafuta Yesu aliyezikwa mahali pale, lakini ingawaje hivyo yeye hayuko tena.
To malaika penjo niya, ang'e nudwaro Yesu ma yande nogure ka, to kata kamano oseonge, otelo jo Galili.
Amepeleka watu Galili, waende waelezeni wanafunzi ya kwamba waelekee Galili.
Dhi wachne uru jopuonjre ni mondo gidhi Galili. To dhi kanyo Galili kanyo, udhi romo kode.
Tunapoenda Galilaya pale mtakutana na yeye mfalme.
Haleluya!
Haleluya.
Jang'iel kidi nitie,
Yule kutoa jiwe yuko, hata ukitazama ni ngumu.
kata ineno ka tek, wabiro gi Yesu ratego.
Tuko na Yesu mwenye nguvu, anaitwa Loya, mtu mkuu.
Iluongo ni loya ng'ama ng'ongo ma kodonjo e dala kama, onyalo ng'ado bura, kata obed bura mar kong'o.
Akija kwenye boma hili anaweza kata kauli, hata ikiwa ni hukumu ya ulevi.
Ka Yesu onyono bura, to chiende makirni.
Yesu akikanyaga hukumu, mapepo yatatetemeka.
Wan gi ng'ama iluongo niya, wan gi Yesu ratego, sibuor mar dhood Juda.
Tuko na mtu anaitwa, tuko na Yesu hodari, simba ya lango lake Juda.
Yohana wacho niya, lawe chalo ka gima kwar,
Yohana anasema kwake ya kwamba nguo zake ni kana kwamba ni nyekundu, imekaa na damu.
otimo remo, iluongo ni Nyarombo.
Anaitwa mwana kondoo.
Kawuono wacho niya, kodonjo e bura, ochalo nyarombo, kodonjo e thim, ochalo simba.
Leo nasema ya kwamba akiingia kwenye hukumu anakaa ni kama kondoo. Akiingia kwenye jangwani anakaa kama simba.
Haleluya!
Haleluya!
Ochalo simba.
Anafananishwa na simba.
Koneno jochiende, to ochalo simba.
Akitazama mapepo anafanana na simba.
Ko en e bura,
Akiwa pale kwenye hukumu anakaa kama mwenye hukumu.
to ochalo jabura maono. Awacho niya, wan gi dala marach, dala mok chamre.
Mimi nasema hivi, tuko na boma mbaya ambayo haikuliki.
Ka ng'ato ochamo dalano, to en ema dalano chame.
Mtu akikula ile boma, yeye ndio anakula na boma.
Wan gi Yesu ratego, okili ng'ama ng'ongo,
Tuko na Yesu mwenye nguvu, yeye ni wakili, mtu mkuu.
otere nyim Pilato.
Amepelekwa mbele ya Pilato.
Pilato wacho niya,
Pilato
Ng'a?
Amechukua bibi ya nani?
Okwalo gir ng'a?
Ameiba kiti ya nani?
Aonge bura.
Sina hukumu kwake.
Ng'ama chal ni oler ahinya.
Huyu anakaa hivi, yeye ni mwema.
Haleluya!
Haleluya!
Ng'ama wan go ni
Huyu tuko na yeye, yeye ako sawa mbele ya hukumu.
ong'ama oler e bura. Ndiko wacho niya, Pilato nologo.
Andiko inasema kwamba Pilato alinawa mikono akakiri ya kwamba huyu mmemkosea, na kwamba anaharibu torati.
Owacho niya, adier udonjo ne ng'ani ni ng'ani ketho chik. To owacho niya, an abiro chwade to abiro weye aweya mondo mi utim gima uhero.
Mimi nasema ya kwamba mimi nitamweka kijeni, lakini namwachilia tu, na nyinyi mfanye mnavyotaka.
An kod oda aonge bura nikech jalni.
Mimi na nyumba yangu sina hukumu, manake huyu mtu.
Haleluya!
Haleluya!
Yesu nobedo piny, ochalo nyarombo, nyarombo miyang'o.
Yesu aliketi chini, yeye ni kama kondoo ambaye anaenda kichinjioni.
Johana wacho niya, noneno nyarombono koting'o kitabu, kitabu mar piny.
Yohana anasema aliona huyo mwanakondoo akibeba kitabu, kitabu ya dunia.
Wan gi moro, kitabu mar dala ma jachien nondiko mondo Yesu oruchi.
Tuko na mwingine kitabu ya boma ambayo iliandikwa ya kwamba Yesu avute.
Dwaro ni ng'ato wuok, owuok e rembgi to wacho niya, adwa ni Yesu owara, an ema jaricho, an ema jaketho.
Inataka mtu ajitokeze, atokeze kwenye damu yao, aseme mwenyewe ya kwamba Yesu niokoe, mimi ni mwenye dhambi, mimi ndio nimefanya kosa. Haleluya!
Ng'ate ma wuok, ng'ate ma wuok mondo iwuok e anyuolau ma jochiende wachre niya, oseyombowa.
Mtu anajitokeza mwenyewe, anajitokeza ili utoke kwenye ukoo, ili mapepo akwambie ya kwamba ametukutoroka.
Ng'ate ma wuok, owuok e remb kong'o.
Mtu ndiye anatoweka, anatoka damu ya ulevi.
Ng'ate ma wuok, owuok e chode mar dala manochamne kiapo.
Mtu ndiye anatoweka, anatoweka kwa uzinzi ya boma ambaye alikuliwa kiapo.
Haleluya!
Haleluya!
Ng'ate ma wuok
Mtu mwenyewe anajitokeza.
kata wabiro kodi ka, inyalo kori gi ng'ato to ng'ato dala gi ber ber,
Jinsi tumekuja na wewe hapa, unaweza kuja na mtu kwao ni vyema, uende kwao kuna askofu,
samoro dala gi bishop nitie, dala tenga mar ng'ato ema samoro nodhi gi kajuoga.
hiyo boma ya mtu, ndiposa akaenda kwa mganga.
Inyalo dhi gi ng'ama nosedhi mabor,
Unaweza enda na mwenye ameenda mbali, wewe unaenda karibu hapo.
in idhi machiegni, wadwa wuoyo kodi.
Wacha tuongee na wewe.
Wan gi jang'iel kidi kawuono, wan gi jang'iel kidi iluongo ni jabura maono, odonjo e liel ndalo adek, iluongo ni chogo mar choke, odonjo e liel kanyo.
Tuko na mwenye anatoa jiwe leo, tuko na mwenye anatoa jiwe, anaitwa mwenye hukumu wa miujiza, ameingia kwenye kaburi mwezi 3, anaitwa mfupa ya mifupa, ameingia kwenye kaburi.
Iwinja?
Sikiliza, hata mapepo ni kubwa, akakataa akakataa ya kwamba ukuli.
Kata jachien duong' odagi mowacho niya, ok icham. Wan gi Yesu ratego, obiro biro kawuono, odwa donjo e bura, obed bura matekno manogo to otamore.
Tuko na Yesu mwenye nguvu, atakuja leo hii, ataingia kwenye hukumu, iwe ni mashtaka ngumu ambayo iliwekwa ikashindikana.
Yesu obiro ng'ielo kidi, obiro ng'ielo kidi, obed kidi mar dala, dala mar kong'o, jochiende mag neko.
Yesu anatoa jiwe, ataondoa jiwe, iwe ni jiwe ya boma, boma ya ulevi, mapepo ya ususu, ambayo Yesu anapoingia, Yesu anasema yeye ni mfu wa wafu.
Ka Yesu odonjo, Yesu wacho niya, an e chier mar jomotho. Gima miyo ni chier, odonjo ndalo adek, oyalo ne jochiende, kowacho ne jo-Satan, keluru kifungu piyo mondo adhi ami joma ngima mondo agol e piny jomotho.
Kwa nini unafufuka? Ameingia siku 3, amehubiria mapepo, akamwambia shetani, nyinyi leteni kifunguo ili nipatie wale wako hai, watoto wache kwenye wafu. Haleluya!
Bro gole kawuono, kata jachien odagi ni ok inyal chamo gik mabeyo ma Nyasaye nowacho.
Ataondoa leo, hata pepo akatae ya kwamba huwezi kuishi vizuri. Mambo mazuri ambayo Mungu ametaja, tuko na mema ambayo Mungu amesema ya kwamba pepo amekatalia ya kwamba ukuli mali ya bwana yako, mapepo anakung'ang'ania, anang'ang'ana nayo na malaya mwingine.
Ng'eni wan kod gik mabeyo ni jachien ok oyie ni ok icham mwandu mar chuori, ni jachien laro kodi, olaro kodi gi malaya moro. Wang'isi niya, wan gi Yesu thuon, kawuono wan kode.
Wacha nikuelezee, tuko na Yesu hodari leo, tuko naye halipo.
Ka Yesu oyudo dala moro, dala ma jachien nodonjone, ma jachien nowacho niya, ni dalane ok dhi mabor.
Yesu akapata mtu fulani, mapepo aliingilia pale, ambaye shetani alisema ya kwamba hii boma haiendi mbali.
Wan gi Yesu ratego, inyalo lawo go gik moyombo ng'ato, kata somo noyombi, Yesu nyalo lawo.
Tuko na Yesu mwenye nguvu, unaweza ng'ang'ana naye mahali umeachwa, hata masomo ilikutoroka, Yesu atakimbiza.
Kata juoka nomako, Yesu nyalo lawo.
Hata mapepo alishika, Yesu atakimbiza.
Kata obed dala marach, inyalo lawo gi Yesu.
Iwe ni boma mbaya, utakimbiza na Yesu.
Haleluya!
Haleluya,
Inyalo lawo.
utakimbiza.
No matter nokisomo,
Haijalishi hujasoma,
be no matter ni onge gari,
haijalishi huna gari,
we ji ojari to Jehova
Fanya kazi.
Wan gi Yesu ratego.
Tuko na Yesu mwenye nguvu, anaitwa Yesu Jaki.
Iluongo ni Yesu Jek. Onyalo yudo ng'ato.
Anaweza inua mtu, akishika mtu mmoja ataenda naye mbali.
Omako ng'ato achiel. To idwa ni odhigo mabor. Omako ng'ato achiel.
Akishikilia mtu mmoja, awe ni pepo ambayo imezama, ambayo mapepo alisema nitaweka boma chini.
Kata dala monimo. Jachien nowacho. Abiro ting'o dala ni piny. Yesu gima en jek.
Yesu ni jeki, anaweza inua mtu kutoka chini, hata kama umezama.
Onyalo golo ng'ato piny. Kata dala wonimo. Jochiende wacho niya.
Mapepo wanasema hii boma imezama, watu hakuna hapa, gari haitakanyaga hapa.
Dala ni to nimo. Josomo onge. Gari ok nodonji. Yesu ratego.
Yesu mwenye nguvu anachukua boma imezama.
Ogolo dala monimo. Haleluya.
Haleluya!
Ogolo dala monimo.
Anaondoa boma ambayo imezama.
Samoro dala pok onimo.
Huenda kwenye haijazama.
Wawuo kodi kae pod ber.
Wacha nikuelezee kama bado ni mema.
Nikech wan gi miere.
Manake tuko na maboma ambaye shetani alizama nazo na ikazama chini.
Ma jachien nonimogo. Kendo nosiko piny. Wan gi dala moro.
Tuko na maboma mengine ambayo waganga walikulia kiapo, mapepo walisema, na ukizaa utazaa waizi ambayo wanapiga watu ngeta, ambayo wamebeba visu.
Mana juogi nochamo ne kiapo. Jachien nowacho niya. Ibiro nyuolo tinyuolo jokuo. Mago ji ngeta. Moting'o pala. Ng'ama wan go ni.
Wae tuko na yeye hapa, tuko na mwenye nguvu ambaye anashika mkono ya mtu.
Wan gi ratego. Mamako bad ng'ato. Wang'isi niya.
Wacha nikwambie, wacha watu wakate hukumu.
We dhano ng'adni bura. Wan gi Yesu ratego.
Tuko na Yesu mwenye nguvu.
Nyalo wacho niya.
Unaweza sema wanasema nini kwangu?
Giwacho ang'o kuoma? No matter.
Haijalishi ya kwamba mimi ndio fukara, haijalishi ya kwamba sijasoma, haijalishi sina gari, haijalishi sina baba, tuko na Yesu Bulldozer, tuko na Yesu mekanika, tuko na Yesu, tuko na Yesu dari.
Ni an ema dhier. No matter. An ema ok asomo. No matter. Gari onge dalawa. No matter. Onge gima ber. Wan gi Yesu. Bulldozer. Wan gi Yesu. Makanika. Wan gi Yesu. Wan gi yath maber. Haleluya.
Haleluya!
Kawuono en odiochiengi.
Leo hii ni wakati wako, leo ni siku yako.
Kawuono en odiochiengi. Kata en jachien mosesandi.
Kama ni pepo ambayo imekutesa ya kwamba hataki ukuwe na amani, unasikia kama kuna vita, tuko na Yesu ambaye ataitwa.
Ni ok odwar ni mondo idag gi kwe. Ne winjo ka lweny nitie. Wan gi Yesu ng'at minyalo wuo. Nikech onge pok odeko.
Manake haijachelewa, haijachelewa leo.
Pok odeko kawuono. Kata tek manade.
Hata kama ni ngumu, tutamuita Yesu Rola na atakuja leo hii.
Wabiro luongo Yesu roho. Kendo obiro biro kawuono. Wang'e jal manowuoyo.
Kuna mtu aliongea naye, tunajua mwenye aliongea naye akasema leo atatenda, hata akichelewa watu wataongea, hata kuna kazi.
Wang'e jal manowuoyo. Owacho ni jalni luw bang'a. Kawuono obiro timo. Kata odeko manade. Ma ji osewacho. Kata tich onge. Yesu obiro kelo tich.
Yesu analeta kazi, analeta promotion.
Obiro kelo promotion. Rangeye motamore.
Wacha na baba lango ambayo lilifungwa, tuko na Yesu ni nguvu, anaitwa Master Key.
Kata jachien nowuok kiful. Wan gi Yesu ratego. Iluongo ni Master Key. Koyudo dala molewo.
Akipata boma ambayo imekuwa wanafungua, ambapo boma mwingine wale walijinyonga, Yesu anafungua tu.
Oyawo ayawa. Oyudo dala moro. Dala ma ji nodere. Yesu yawo ayawa. Dala mimadhe nyasore.
Wale wanavuta bangi, Yesu anaingia.
Dala ni yawo ayawa. Dala ma ji nomadhe sum.
Watu walifungua sumu, Yesu alifungua.
Yesu noyawo. Kawuono awacho niya.
Leo anasema awe ni kesi ambayo tutapelekea Mungu, ambaye ni binti moja.
Kata obed kes. Wadwa tero ne kawuono. Mar dhako moro. Dhako nyalo wacho.
Mtu anasema shida yangu nani atanifutia?
Chandruogani. Ng'ama dong' nyalna. Haleluya.
Haleluya!
Ng'ama biro ng'ielona.
Nani ataniondolea jiwe?
Wan gi Yesu jang'iel kidi.
Tuko na Yesu mwandalize jiwe, ataondoa jiwe.
Obiro ng'iele kawuono. Yesu rola ng'ama ng'ongo.
Yesu ni mtu mkubwa, anaitwa Yesu Bulldozer.
Iluongo ni Yesu bulldozer. En ema nodonjo piny jo-Gerasi.
Aliingia pale kwa Garasi akapata mwanaume mmoja, mapepo alifunga na nyororo.
Oyudo dichuo moro achiel. Ka jochien notweyo gi nyororo. Sama Yesu nodonjo dalano.
Yesu alipoingia pale, andiko inasema mioyo ya Legion waliuliza Yesu ya kwamba umetukuja kutumaliza kwa nini?
Ndiko wacho niya. Chunje mag Legion. Nopenjo Yesu niya. Ibiro tieko nang'o? To ndalowa pok ochopo.
Na sisi hatujakamilisha mambo yetu.
Ndiko wacho niya.
Andiko inasema roho ya Legion wakimwambia Yesu, unatung'ang'ania nini?
Chunje mag Legion go. Wacho ni Yesu lero. Ilero korwa nang'o? Yesu ilero korwa nang'o?
Yesu, kwa nini unang'ang'ana nasi?
Biblia wacho niya.
Yesu alisema, andiko inasema Yesu aliwakataza, sikilizeni, ende pale kwa nguruwe.
Ndiko wacho niya. Yesu nokwerogi. Iwinjo. Dhi anguro go. Kawuono wacho.
Bwana sema iwe ni pepo ambayo imeshika boma, Yesu yuko, atakupiga jeki.
Kata obed jachien. Momako ot. Yesu nitie. Obiro goyi jek. Kata dala ulewo.
Hata kwenu kumekwama, hakuna kizuri kinatokelezea, hata Nyumba yako ni sehemu ya vita.
Gima ber miyudo onge. Kata ode en kar lweny. Wacho niya, ibiro neno.
Wanasema utaona.
Haleluya.
Haleluya.
Wacho ni ibiro neno.
Akisema utaona, tuko na Yesu mwenye nguvu ambaye itaonekana leo hii.
Wan gi Yesu ratego. Minyalo ne kawuono. Kata nyuolo wuod lewo.
Hata kama mmekwama, watu wamestaba, wanasema wenyewe ya kwamba watakunyang'anya udongo.
Josesiemo e dalano. Giwacho niya, ni gibiro mawo lowo. Wan gi Yesu manyalo yalo bura mar lowo.
Tuko na Yesu ambaye ataweka hukumu ya Haleluya.
Haleluya.
Atakaa kwa hukumu ya udongo.
Wan gi kes matek.
Tuko na kesi ngumu
Ma samoro onge ng'ama ng'ato nyalo gede.
ambaye huenda mahali hakuna mtu hakuna jengo.
Wan gi Yesu ng'ama ber.
Tuko na Yesu mtu mwema, ataleta pesa na ununue udongo mahali.
Onyalo kelo pesa. Manyiewo lowo dala molewo. Wan gi Yesu ratego.
Tuko na Yesu mwenye nguvu, ataleta simiti mahali hakuna simiti.
Onyalo kelo simiti. Dala maonge simiti. Wan gi Yesu ratego.
Tuko na Yesu mwenye nguvu, ataingia kwenye boma ambayo imekwama.
Onyalo donjo e dala molewo. Mane jachien nomako.
Hata kama shetani alishika, tuko na Yesu tingatinga, ataingia kwa boma imechelewa, ambaye shetani aliharibu, anafeta tu hiyo boma, aone mtoto yatima ambaye ataingia kwa boma kwa gari, kaenda kwa bombi.
Wan gi Yesu tingatinga. Onyalo donjo e dala molewo. Mane jachien oketho. Opaya apaya dalano. One ka nyathi kich. Onyalo donjo e dala gi gari. Injili lawo gik moyombo ng'ato. Haleluya.
Haleluya! Wika maso, utakimbisha vitu ilikuacha ambayo imekuacha,
Injili lawo gik moyombo ng'ato. Kata moyombi. Wabiro gi ng'at mang'ongo.
tutakuja na yule anayekukimbisha.
Kata dalau noyombi.
Hata kama boma yenu iliwasha, tutaomba vitu ambayo itakuacha.
Injili lawo gik moyombo ng'ato. Injili mowayalo ni.
Hiyo ndio tunahubiri.
Samoro ber ber.
Saa zingine ni vyema tulihubiria tasa mwingine hakukuwa na watoto.
Noyale migumba moro. Mane onge nyithindo. Injili moyalo ni.
Injili ambayo tunahubiri inataka mtu akona ukimwi, ana tumaini.
Ne dwaro jokimi moro. Ma geno ne orumo. Jachien kwano ne higni.
Shetani anamhesabia mwaka, yeye anameza dawa.
Omuonyo yath. Haleluya.
Haleluya!
Injili moyalo ni.
Injili ambayo tunahubiri inataka mtu ambao ni boma yenu ni mbaya, saa zingine alikanyagiwa chini, wewe ndio umejaribu, umeingia kwa neno la Mungu.
Waonge ng'at moro. Ma samoro ok ne. E gweng'i kata gweng'i rach. Samoro nonyono piny. In ema koro itemo. Idonjo e wach Nyasaye. Mondo Nyasaye omak badi.
Mungu ashike mkono wako.
Ng'ato nyalo ywago nyathigi.
Mtu anasalia mtoto yao, sema mtoto wetu amechelewa kusherati.
Wacho ni nyathi walewe chode. Ng'ato nyalo ywago wadgi.
Unasalilia ndugu yako, ndugu yako amechelewa kwa bangi.
Wacho ni owadwa olewe njaga. Ng'ato nyalo ywago nyathigi.
Unasalilia watoto yenu, unasema tumaini imeisha.
E geno mar nyathi jorumo. En gima onyalo neno.
Kila anaweza ona, anaona tu sumu.
Oneno mana sum. Ng'ato nyalo neno kaka dalagi okwamo.
Mtu anaweza ona vile boma yao imekwama, imekwama kama lori.
Okwamo kata lori. Wabiro biro gi jek.
Tutakuja na Jack, tuko na Yesu komanda, Yesu mwenye nguvu, enda tuanda lawyer.
Wan gi Yesu jek. Yesu rategono. Iluongo ni loya. Ndiko wacho niya.
Andiko inasema wakati wa kitambo hadi wa leo, Injili ya Jehova inahubiriwa na wenye nguvu ndio wananyakua.
Chakre ndalo machon nyaka kawuono. Pinyruodh Jehova osebedo kiyalo. Roteke ema yako. Haleluya.
Haleluya, glorious.
Ema yake.
Wenye nguvu ndio wananyakua, wenye nguvu ndio wananyakua.
Roteke ema yake. Ng'ama wawuoyo kuome ni.
Bali tunaongea juu yake, iwe ni hukumu gani ambayo ukolewa, kama kuna roho ya kule Yesu, pombe shetani imevuta, tutavuta na roho, tutavuta, tutaivuta.
Ng'ato onego ng'ad bura. Ka ok owara tiwara. Ka onge Roho Maler tapogo. To dala jachien oywayo. Wabiro ywayo gi roho. Wabiro ywayo. Wabiro ywayo. Haleluya.
Haleluya,
Wabiro ywayo.
tutavuta.
Kata obed dala molewo.
Iwe ni pombe imechelewa, tutavuta.
Wabiro ywayo. Be ing'eyo kaka Nyasaye nowalo Yesu gi teko maduong' kotimo maber, chango joma tuo, joma onge wach.
Iwe ni ujua vile Mungu aliteua Yesu na nguvu kubwa, akitenda mema, anaponya wagonjwa wenye wanalia.
Yesu nitie.
Yesu yuko, Yesu yuko, Yesu na muishi.
Yesu nitie. Yesu yo. Awinje. Yesu yo.
Yesu, Yesu amekuja, Yesu amekuja, amekuja na jibu.
Yesu osebiro. Yesu osebiro. Biro gi dwoko. A malo.
Hainuka, Yesu yuko, amekuja.
Yesu nitie. Osebiro. Ng'ado bura.
Wewe nakata hukumu.
Wacho ni Yesu wara.
Yesu aniokoe mimi, ndio mwenye dhambi, mimi ni mpenzi hasira, wewe toka kusherati, mimi ndio mwenye dhambi.
An ema jaricho. Ajamirima. Jachode. An ma jaricho. Yesu nitie.
Yesu yuko.
Choma choma Yesu.
Lenga Yesu,
Choma choma kawuono.
lenga Yesu leo.
Dwaro ng'at moyie.
Inataka mtu mwenye ameamini.
Yesu okawo gir ng'ato gi thuon.
Yesu achukui kitu ya mtu na nguvu, anachukua kama.
Okawo gir ng'ato ka ng'ato oyie.